Bana, nikukaribisha kwenye huu mzigo mpya wa kuitwa TINDER. Hii ni simulizi nzuri kutoka kwa mwandishi Lisa Mwala. Mimi naitwa Ankojay, niko hapa ndani ya Ankojay Simulizi kuhakikisha kwamba nakusimulia huu mzigo vyema kabisa. Bwana, ungana nami tuweze tujue nini hasa kilichomo ndani ya hii simulizi. Bwana, karibu tupate kujua TINDER ina nini ndani yake. Karibu. Mimi naitwa Paris Jimmy. Nilizaliwa kijijini Bukoba huko. Huku kwenye familia yetu tulikuwa tuko wawili. Yaani mimi pamoja na mdogo wangu wa kiume anaitwa Paul. Wazazi wetu walikuwa na uwezo wa kawaida tu kama Watanzania wa kawaida, wale wanaokula milo miwili au milo mitatu kwa siku. Babangu na mamangu wote walikuwa ni wakulima. Hakuna aliyekuwa anafanya kazi serikalini. Mimi na brother yangu Paul tulipelekwa shule moja. Lakini mimi nilitangulia kuzaliwa ndipo Paul akafuata. Lakini namuita brother kwa sababu ni wa kiume. Lakini kiuhalisia ni mdogo wangu. Tulipelekwa shule ya kawaida kabisa na tukaendelea pale kujipatia elimu yetu hapo kwenye shule ya kawaida. Mimi nakumbuka kipindi niko darasa la 5. Mdogo wangu alikuwa yeye yuko darasa la 3 kwa kipindi hiko. Siku moja bana tulifuatwa pale shuleni. Tulifuatwa na jirani yetu. Alikuja pale na kutuombea ruhusa. Sisi hatukujua nini ambacho kimetokea, kwa hiyo ilibidi turudi, na tukiwa tuko jirani na kuelekea nyumbani. Hadi tulipofika tukakuta sasa nyumbani kulikuwa kuna umati mkubwa mno wa watu. Mimi ilibidi nimuulize yule jirani aliyekuja kutuchukua shuleni kwamba kuna nini, mbona watu wengi wako nyumbani? Jirani akaniambia, mwanangu, kuna jambo limetokea na ndio maana nimewafuata kule shuleni. Mimi nikasema jambo gani? Akasema wazazi wenu walikuwa shambani kule polini. Huko waliweza kushambuliwa na majambazi na kwa bahati mbaya wote wamefanyaje, wamefariki. Unajua, kwanza nilishtuka. Na kipindi hiko mimi nilikuwa na miaka 10, lakini nilikuwa najua kabisa nini maana ya kifo. Maana mtu akikutoka amekutoka, huwezi kuonana naye tena. Labda kiimani hapo ndo tunasema tutakutana tena huko mbele za Mungu. Lakini yule jirani yangu aliniambia kwamba poleni sana na naomba tuingie ndani sasa. Bana, mimi pale pale kwanza niliangua kilio. Niliangua kilio. Na ndipo sasa nikateka umakini wa watu, maana walikuwa hawajatuona bado. Kwa walivyotuona nao pia walianza kulia. Lakini hapo walikuwa wanatupatia pole. Mdogo wangu alikuwa yuko kimya muda huo, hakuwa anasema lolote kabisa. Tuliingia ndani tukakaa pale na wengineo. Watu kusema kweli walijitahidi kuja wengi sana tu, mpaka majira jioni ilipoweza kufika, shangazi yangu na mama yangu wadogo pamoja na baba yangu wadogo wakawa pale wamefika. Siku iliyofuata tuliwazika wazazi wetu, huku mimi nikiwa siamini kile kilichokuwa kimetokea na sijui ni nini kitaendelea katika maisha yetu kusema kweli. Baada ya mazishi, ndugu walikaa pale kikao kwa ajili ya kujadili kuhusu mali za baba ambazo zilikuwa ni nyumba tuliyokuwa tunaishi. Nayo sio nzuri sana na eneo ambalo linalotuzunguka. Na mashamba 4 baba alikuwa nayo. Wakasema hivi vyote vitakuwa ni vya Paul, maana ndiye mtoto wa kiume, japo mimi nitahusika ila mmiliki atakuwa ni Paul. Kwa sababu Paul alikuwa ni mdogo, basi akachaguliwa pale babangu mdogo. Alichaguliwa yeye ndo kama awe msimamizi mpaka pale Paul atakapokuwa mkubwa. Basi wakamaliza kuhusu hilo na wakaanza kujadili kuhusu sisi sasa. Ndugu pale walianza kubishana pale kuhusu nani wa kuweza kutuchukua. Mnajua walibishana pale, kila mmoja akawa anamtupia mwenzie kwamba mchukue wewe, mchukue, mchukue, mchukue wewe. Kitu ambacho mimi kusema ule kweli kiliniuma sana. Hadi wakafikia sasa mwafaka kwamba mimi nitaenda kwa shangazi Koku ambaye yeye anaishi Mwanza, wakati mdogo wangu Paul yeye ataenda kwa baba mdogo, ataenda kuishi huko Dar es Salaam. Kiukweli niliumia sana kutenganishwa na mdogo wangu, niliumia sana, lakini hapakuwa na namna. Ndugu ndo ameshaamua. Walijitahidi kutafuta mtu wa kubaki kuendeleza huu mji wa baba, mtu ambaye atatakiwa kuweza kutunza mashamba ya baba. Wakampata, na walipompata basi kile kikao kiliweza kuisha. Tulikaa siku mbili mbele huku shangazi akifuatilia uhamisho wetu wa mimi pamoja na Paul, na kisha safari ya makazi mapya iliweza kuwadia sasa.
Tulifika Mwanza salama, huku mdogo wangu akiwa kaenda huko Dar es Salaam. Hapo sijui hata kama wamefika au la. Shangazi yangu bwana kumbe alikuwa na maisha mazuri nyinyi, tofauti na maisha ambayo mimi nilikuwa naishi na wazazi wangu. Sio mazuri hivyo tajiri, naweza nikasema maisha mazuri kiasi tofauti na sisi. Anaishi nyumba kubwa ina fence na ilikuwa na gate. Na pia mume wake ambaye mimi nilikuwa namuita mjomba alikuwa na gari. Shangazi alikuwa na watoto hao wawili ambao ni mapacha. Mmoja wa kike na mmoja alikuwa ni wa kiume. Na walikuwa kwa darasa la 6, japo wao walikuwa wanasoma shule za bei zile shule za private. Sasa mimi nilipofika hapo kwa shangazi, yani kwenye nyumba ya shangazi, shangazi alinitambulisha kwa hao mapacha, ambaye pacha wa kwanza wa kiume alikuwa anaitwa Jimmy na huyo pacha mwingine alikuwa anaitwa Jessica. Na kisha akanitambulisha pale kwa dada wa kazi. Na akasema kwamba mimi nimekuja hapa nitasoma, lakini sio tu kusoma, nitafanya na kazi zote za ndani kwa ajili ya kusaidiana na yule mdada wa kazi yule. Yule mdada wa kazi alikuwa anaitwa Jenny. Sawa, nikasema sawa shangazi, haina shida. Maadamu nitasoma na kusaidia kazi za ndani, haina neno. Mimi si mtoto wa kike bwana, kazi ni muhimu. Shangazi yangu akaniambia kingine bwana, sitaki tabia mbaya. Sitaki maneno maneno, sitaki uvivu, sitaki kiburi, yani sitaki kitu chochote kibaya. Wewe umeona kabisa kila mtu alivyokuwa anakataa mzigo, lakini mimi nimekupokea. Kila mtu pale alikuwa anakukataa wewe. Nikasema asante shangazi, nimekuelewa. Akasema haya, Jeni, hebu mpeleke chumbani kwenu huyu, kamuoneshe huko. Jeni akasema sawa. Kwa Jeni pale alichukua ule mfuko wangu, maana mimi nilikuwa na mfuko nilikuwa nimebeba, nilikuwa nimebebea nguo, mimi sikuwa na begi. Kina Jessica akaanza kunicheka. Walinicheka sana, huku akawa anasema kwamba ona na kifuko chake na linguo lake, katoka kijijini huko mshamba mshamba. Kwa namna fulani mimi nilijisikia vibaya, lakini da Jeni alinishika mkono, basi tukaenda chumbani. Chumba cha da Jeni kilikuwa sio kikubwa na kilikuwa kuna kitanda tu kidogo hivi kama 4 kwa 6. Da Jeni akaniambia utalala humu mimi na wewe. Nikasema sawa dada. Da Jeni akaniambia pole na msiba. Unajua nilimtazama pale pale nilijikuta natokwa na machozi. Da Jeni akaniambia nyamaza kulia. Hiyo ni kazi ya Mungu mdogo wangu. Cha msingi sasa hivi ujitambue, huna wazazi, hivyo soma kwa bidii na ujitahidi kufanya yale mazuri ya kumpendeza shangazi yako. Hapa maisha sio rafiki, lakini natakiwa uvumilie sana na ujitahidi kuepukana na hao mapacha hao. Sawa? Nikasema sawa. Basi da Jeni akaniambia haya, badili nguo sasa, vaa kitenge, kaoge bafu lipo nje, ukitoka hapa chumbani mlango wa 3 tu nalikutana na bafu. Nikasema sawa. Kwa hiyo nilivaa pale kitenge changu mwenye kikuukuu kilichokuwa kimechoka, nikaenda kuoga na kisha nikarudi kuvaa nguo zangu zingine zilizokuwa zimechoka sana. Kisha nikaenda zangu jikoni. Kina Jessica wale mapacha bado walikuwa wananicheka mno. Nikiongea wananicheka. Nguo zangu wananicheka. Yaani kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya, lakini yule mfanyakazi house girl da Jeni alikuwa ananitia sana moyo pale ndani. Kwa hiyo maisha yalianza kwa shangazi. Hayakuwa maisha rahisi. Mimi na da Jeni tulikuwa tunatengwa hata kwenye kula. Tulikuwa tunajilia zetu jikoni, tena chakula cha kupimiwa. Nilianza shule, lakini kabla sijaondoka kwenda shuleni asubuhi nilikuwa naambiwa kwamba nihakikishe nimefanya kazi nazopangiwa, basi nafanya, na nikirudi ni kazi kazi. Hapo da Jeni alikuwa ananisaidia. Kama shangazi kaenda kazini, basi da Jeni alikuwa ananisaidia. Maana shangazi yangu alikuwaga ni polisi na mjomba alikuwaga anafanya kazi kwenye kampuni. Shangazi alikuwa ni mkali nyinyi, na mara nyingi Jessica yule mtoto wa kike yule, wale mapacha yule Jessica alikuwa akifanya kosa basi ananisingizia mimi, basi mimi napigwa au natukanwa sana. Lakini dadangu Jeni huyo house girl alikuwepo kunitia moyo. Nguo nilikuwa napewa za Jessica, lakini zilikuwa zimechoka, lakini mimi sikujali, ili mradi tusitembee utupu aka mwenzangu. Nilijikaza pale na kuvumilia mpaka nikamaliza darasa la 7. Nilimaliza vizuri kabisa na nikafaulu. Maana mimi nilipelekwa shule za kawaida. Kwa nilichaguliwa kwenda kidato cha kwanza shule hizi za kata za serikali, wakati wakina Jessica wao walipelekwa boarding huko. Mimi nikaanza kusoma shule niliyokuwa nimechaguliwa. Hapo kipindi chote sijawahi kumuona hata kuongea na mdogo wangu Po. Nilipoingia kidato cha pili, siku moja nilikuwa nimetoka shuleni. Nilikuta shangazi kwa nyumbani. Kwanza shangazi aliponiona tu akaniambia, wewe mbona umechelewa kurudi kutoka shuleni? Wakati shuleni nimetoka saa 8:30. Hivyo saa 9 kamili natarajia wewe uwe hapa, lakini mpaka sasa hivi saa 9:30 inaelekea saa 10. Ulikuwa wapi? Nikamwambia kwanza shangazi samahani.
Kulikuwa kuna matangazo mengi sana leo mstarini na ndio maana nimechelewa. Shangazi akaniambia haya, Jeni kaondoka, hivyo hapa hakuna msichana wa kazi tena. Hivyo utafanya kila kitu hapa. Maana unajua tuko mimi na wewe na mjomba wako. Hivyo ingia jikoni, fanya usafi, osha vyombo, na hii nyumba haijadekiwa. Deki, fagia uwanja, kisha pika chakula cha usiku na kuna nguo zangu ufue kabisa. Kesho mimi naingia kazini asubuhi. Shangazi yangu aliponiambia hivyo nikamwambia sawa shangazi, haina shida. Kwa nilienda kubadili sare za shule, nikaanza pale kufanya hizo kazi. Nilifanya zote, nikafua. Muda ukawa umeenda, ikawa ni saa 1 kasoro hivi. Anti akatoka chumbani akasema, ina maana wewe hujapika mpaka sasa hivi wewe mshenzi? Unataka tule usiku wa manane? Nikamwambia samahani shangazi, nilikuwa namalizia kazi. Oh, kwa hiyo unanijibisha kwamba nimekupa kazi nyingi, sio manake kwamba mimi nakuonea. Nikamwambia hapana shangazi, naomba unisamehe. Akasema nakuona siku hizi, sababu umeshaota hivyo vititi vyako hapo kifuani, umeongezeka urefu, unatakata, basi umeanza kujiona wewe ndio umekua, sio manake nitakuvuruga wewe. Hebu pika huko, liangalie kwanza jinsi lilivyo. Tena wewe nikwambie mapema, usije kurithi viburi vya mamako marehemu yule, nakwambia hivi, pata kushinda hapa nyumbani kwangu. Hasa maneno yote yanatoka wapi? Kusema ule kweli nilijisikia vibaya sana mimi. Nikaanza pale kuandaa kupika pale, huku shangazi akiwa ananitukana bado. Akiwa anaongea mimi napika, mjomba alifika. Yeye bado ananisema tu. Mjomba akaingia ndani na kisha akasema, Mama Jessica, kuna nini? Mbona makelele hivyo? Ah, huyu kinyago huyu mimi ananiuzi mimi. Baba Jessica au baba Mapacha au baba Jimmy unaweza kumuita hivyo. Akasema, ah, sasa mimi bwana makelele sitaki bwana, nimechoka, nimetoka kazini mimi. Haya mme wangu. Hapo shangazi alipojibu hivyo akatoka. Wakachukuzana pale mpaka chumbani. Mimi nilibaki nimelia, kanajiuliza kwa nini dadangu Jeni ameondoka? Imekuwaje mpaka ameondoka? Na kwa nini hata hajaniaga? Nini ambacho kimetokea? Maana angekuwepo da Jeni alikuwa ananisaidia sana kufanya hizi kazi za humu ndani. Kiukweli nilijiona mpweke sana. Kwa basi maisha yaliendelea. Kwa mimi nilikuwa mimi ndo msichana wa kazi sasa. Nafanya kazi mpaka nachelewa shuleni. Saa nyingine napigwa. Nikirudi nyumbani kazi kazi, nikichelewa kidogo tu shangazi ananipiga. Kwa maisha yangu yalikuwa ni magumu kusema ule ukweli. Lakini kwa sababu nilikuwa nahitaji kusoma ili siku nije nimtafute mdogo wangu, sikuwa na budi kuweza kuvumilia. Nilivumilia kinyonge hivyo hivyo, hakuna namna. Siku moja shangazi aliingia kazini usiku. Mimi nilibaki nyumbani kama kawaida, nikapika pale na kuandaa chakula. Mjomba alifika mida ya saa 2 hivi akakuta chakula pale tayari. Mimi nikiwa zangu tu jikoni najiandaa kula, mjomba akaniita. Akasema, Paris, hebu njoo. Kweli nikatoka jikoni mbio mbio nikaenda. Mjomba akaniambia, Paris, umeshakula wewe? Nikasema ndo nilikuwa nataka kula. Unalia chakula jikoni? Nikamwambia ndio mjomba. Hebu njoo kae hapa tule wote. Nikamwambia hapana mjomba, naomba tu nile jikoni, nimezoea. Kumbe shangazi yako anavyosemaga una kiburi, una kiburi kweli, sio maana yake? Nikamwambia hapana mjomba. Sasa kwa nini unanikatalia? Nikamwambia samahani mjomba, nakuja. Pale pale nikaenda jikoni nikachukua pale sahani nikaja mezani na mimi nikakaa. Mjomba alisimama akapakua pale chakula chake na kisha akanipa kule na mimi, na yeye akakaa. Mimi unajua nilikuwa nashangaa. Mjomba akaniambia, Paris, unajua mimi huwa sishindi hapa nyumbani, si ndio? Nikamwambia ndio mjomba. Lakini nikirudi na nikiona shangazi yako anavyokufanyia, mimi huwa najisikia vibaya sana. Kwanza hapo mimi ilibidi tu nikae kimya. Mjomba akaendelea kusema, unajua wewe ni binti mwenye heshima na binti mchamakazi sana, pia una akili sana Paris. Nikamwambia mjomba, mimi sijui. Hizo ndo sifa zako sasa mimi nakupa. Na hizo sio tu ndo sifa ambazo zimeisha kwako, hapana. Wewe pia ni mzuri sana. Una sura na umbo zuri la kihaya. Unajijua kweli? Hapo mimi nilimtazama kwa wizi mjomba, huku nikawa nawaza kwa nini mjomba anatamka haya maneno.
Mjomba akaniambia pale, mimi nimeshakuona. Yaani wewe utakuwa ni habari kubwa sana mjini ukikua na kujua kuweza kuoga vizuri. Hapo kusema ule kweli mimi nilimtizama tu kwa aibu. Akaniambia kula, mbona hauli? Nikamwambia nakula mjomba. Hivi hutamani kuona maisha mazuri? Yaani hapa shangazi yako aache kukugombeza? Pia mimi niwe nakupa pesa nzuri kwa ajili ya shule na nikupe kila kitu ambacho unakitaka. Hapo mjomba, unajua nilimtazama. Sikujua alikuwa anaelekea wapi. Kwa umri wangu na kaelimu nilikokapata, niliweza kuelewa kabisa huu ulikuwa ni ushawishi. Japo nilikuwa natamani hayo maisha alikuwa ananiambia sana tu. Nikajikuta nikamwambia bwana mjomba, natamani hayo maisha. Basi maliza kula, kuna kitu nikwambie. Nikamwambia sawa mjomba. Kweli tulikula tukamaliza, nikatoa pale vyombo na kufuta pale meza. Yeye akaenda sebleni na kisha akaniita nikaenda. Akaniambia njoo hapa nilipokaa mimi. Mimi ikanibidi nisogee alipokuwa mjomba. Mjomba akanishika mkono, akanivuta, nikajikuta niko mapajani mwake. Nilikuwa nimemkalia mapajani mwake, nilitaka kunyanyuka, akaniambia hebu tulia bwana. Aliongea, lakini hapo mimi nilikuwa natetemeka. Hata mwenye mjomba pia alikuwa anatetemeka kidogo, kauoga alikuwa nako. Mjomba akaniambia sikiliza, mimi nakupenda sana Paris. Ila kila nikikuona nachanganyikiwa, unajua mtoto ni mtamu, mzuri, mbichi, nakupenda sana. Nataka uwe na mimi hivi na kisha mimi nitakupa maisha mapya ambayo wewe unayatamani. Na nitakuhamisha hadi shule ukasome boarding huko, kuepuka kelele na vipigo vya shangazi yako. Au unasemaje mtoto mzuri? Nataka unikubalie unipe utamu wako. Sasa wakati huo mjomba anaongea, huku mkono wake ulikuwa kifuani kwangu, alikuwa anaanza kuminyaminya chuchu zangu maskini nyie. Nilijua kabisa mjomba kitu gani ambacho anakitaka. Nilijua kitu anataka kufanya, maana tulishakuwa tunaaswa sana shuleni kuhusu mapenzi na mimba za utotoni, na tunasoma kabisa darasani visababishi na mbinu hatarishi, huku mwalimu akidadavua vizuri kabisa kuhusu mapenzi. Sikupenda kitu ambacho anko alikuwa ananifanyia, nilijisikia vibaya mno na nilijisikia huzuni pia. Nilijikakamua nikataka kusimama, lakini alining'ang'aniza nibakie miguuni mwake kwa kunibana hivi. Nikasema mjomba, akasema niite anko. Angalau lina mvuto na sio mjomba bwana. Mimi sio ndugu wa mamako. Nikasema anko, mimi naogopa na mimi sijai haya mambo, tafadhali naomba usinifanye hivyo, mimi nasoma anko. Anko akaniambia kwani unafikiri sijui kama wewe hujawahi haya mambo? Najua. Sinagusa hapa titi, naona kabisa hiki kipeke ni kigumu mno kifuani mwako. Mimi nakufuatilia nyenendo zako na ndio maana nimekupenda kwa sababu wewe umetulia. Unajua wewe ni mzuri kuliko shangazi yako. Sasa hivi shangazi yako anazeeka. Shangazi yako limekuwa lishangazi, hana jipya. Na pia wewe bado ni mbichi, bado ni mzuri. Kikubwa mimi simpendi shangazi yako sababu ana roho mbaya sana. Shangazi yako anakutesa sana. Sasa hebu kubali basi nikupe raha za hii dunia. Mimi nitakupenda, nitakupa maisha, na hata kama ukitaka kuondoka hapa nitakutoa uwe na furaha. Sawa? Unajua nilimtazama anko huyu mbaba, nikawa nawaza nifanye nini mimi. Nikiwa nawaza akaniambia ujue Paris, mimi sio mjinga ninayekubembeleza hapa. Sababu nataka tu tukubaliane na nakupenda, nataka wote tu enjoy. Mimi na uwezo wa kukulazimisha na kukuumiza. Sasa unafikiria fikiria nini sasa? Kama unaleta ubishi nyumbani hapo utaondoka tu, sababu hapa mimi ni kwangu. Nitakufukuza ukawe mtoto wa mitaani huko. Tuone sasa utasoma vipi. Niliwaza nikakumbuka madam alitufundisha mbinu ya kuweza kukwepa hatari pale ambapo mwanaume akikubananisha kama hivi. Nikamwambia anko, sio kwamba mimi naleta ngumu, naleta ubishi, ila najaribu kutafakari sababu mimi unajua sijawahi. Naomba unipe muda nijifikirie. Unataka muda? Muda wa nini sasa? Yaani nikupe muda wa kufikiria kuwa na furaha na maisha mazuri? Nikupe muda ambao unataka kufikiria kuwa na maisha matamu ambao mimi nimekwambia nitakupa. Sasa unafikiria nini sasa? Kaambia hapana anko, sio hivyo. Kufikiria namna ya kuweza kuishi bila anti kujua. Hilo sio tatizo. Wewe mimi nipe penzi. Mimi kwanza nitakufanya taratibu na wala hutoumia, na anti hataweza kulijua ili labda wewe ndio umwambie. Anko, mimi naogopa. Naona unanipotezea tu muda sasa. Hapo anko alianza kuninyonya nyonya shingoni huku ananiminyaminya matiti yangu kwa nguvu. Matiti yanauma hatari, asikwambie mtu.
Sikupenda, nilijisikia vibaya mno. Kwanza mpaka machozi yalinitoka huku nikiwa ninawaza, ina maana mimi ndo naenda kubakwa leo? E Mungu nisaidie mimi. Nilijikuta nalia mno. Muda huo alikuwa amenibeba juu juu na kunipeleka chumbani kwa mkewe. Alinitupia pale kitandani akaanza kunitoa gauni langu. Mimi nilijikaza nikamwambia anko, niko kwenye siku zangu leo. Anko aliacha na kisha akanitazama akasema nini? Nikamwambia niko kwenye siku zangu anko. Unanitania si ndio? Nikamwambia hapana anko, ni kweli. Ona. Pale nikajifanya nataka kuweza kumuonesha, akaniambia acha bana. Ni kweli nimesikia kiharufu harufu fulani hivi. Unamaliza lini kwani? Nikamwambia baada ya siku kama 3 hadi 5. Wewe mbona unaenda siku nyingi hivyo, 5 zote hizo? Nikamwambia sijui kwa nini. Na nenda basi chumbani kwako. Ila kuanzia leo jua kabisa wewe ni wa kwangu, na ukishamaliza tu siku zako nataka unipe. Na ole wako umwambie anti yako kitu. Kwanza hatakuamini, lakini mimi nitakuua. Unanisikia wewe? Nilimtizama anko wangu huyu na kisha nikamwambia ndio. Hebu nenda chumbani kwako. Kweli nikatoka huku nikiwa nimejikunyata. Yaani sijui hata nini cha kufanya sasa. Na maisha yangu nayaona kama vile yameshakuwa magumu. Sio kama yalishakuwa magumu. Kwa nilienda chumbani huku nikiwa nawaza kwamba nifanye nini. Vipi siku 5 zikipita? Niondoke? Je, niende wapi? Na shule vipi itakuwaje? Kiukweli niliwaza sana. Siku hiyo sikulala vizuri, yani nilikuwa naota sana ndoto mbaya. Mpaka kuna kucha nilikuwa naota. Ilibidi sasa nifanye kazi zote za kwenda shuleni palivyoweza kukucha. Na siku nilishinda sina raha. Unajua mpaka rafiki yangu Salma aliniuliza akaniambia, "Hey, wewe leo mbona uko hivyo?" Nikamwambia nikoje? Salma akaniambia, "Hey, wewe una raha. Eh? Na kusemesha unijibu hivyo kwa nini? Kwani kwema?" Nikamwambia Salma kwema. Nilijibu tu salamu kwa sababu niliogopa kumwambia Salma. Salma akaniambia, au anti yako amekupiga na leo?" Nikamwambia hapana, kwa nini anipige? Unajua wewe Paris wewe, mimi ni rafiki yako, lakini unanifanyaga mimi kama ni mtu baki. Nikamwambia kwa nini? Hivi maisha unayoishi pale kwenu unafikiri ni siri? Kila mtu anajua unateseka. Kila mtu anajua yale anayokufanyia anti yako, ila wewe hujawahi kusema hata kwa siku moja. Usizani watu hawajui, watu wanajua. Hapo mimi ilibidi tu nikae kimya. Salma akaniambia sasa, nini maana ya rafiki kama unapitia wakati mgumu na hauniambii chochote? Unaipata wapi faraja yako sasa? Salma alivyoongea hivyo mimi mwenyewe nilianza kulia. Salma akaniambia nyamaza usilie dia. Mimi nasikia mengi sana na huwa nakuonea sana huruma. Yaani Paris, uwe ni mnyonge. Ukikaa hivi yani unakaa kinyonge kinyonge, unasinzia muda wote. Wakati unatokea nyumba nzuri lakini sare zako tu za shule kazi imechoka. Yaani maisha yako sio siri dia. Huwa unaniambia basi hata nakufariji shoga yangu. Salma aliponiambia hivyo nikamwambia Salma, mimi ni yatima. Sina wazazi, anti yangu ndio kila kitu, nawezaje kumsema? Sio kumsema, unaniambia hata na kutia moyo jamani. Ona jinsi ulivyokuwa. Huna mwili, huna raha, hata masomo hufanyi vizuri dia. Kuwa na rafiki ni kuwa na faraja. Nikasema asante Salma, nitakuwa nakwambia. Hapo sawa. Basi tuliongea pale na Salma hadi muda kuweza kurudi nyumbani, tukaachana na pale na mimi nikarudi zangu nyumbani. Nilipofika tu nikakuta pale auntie amekaa sebuleni. Na aliponiona tu akaja akasema, ehe, bora tu umefika. Haya uniambie, ni nini kilikuwa kinaendelea hapa ndani na wewe ukawa unajua na ukawa unakaa tu kimya? Nilikuwa nakusubiri wewe mnafiki mkubwa wewe. Aha. Mimi hapo shangazi sikujua alikuwa anaongelea nini. Nikasema auntie samahani, sijajua nini unaongelea. Hapo auntie alinizaba mkibao, akaniambia mpumbavu, hujui eh? Hujui nini? Unaanza kuruka si ndio? Hapo shangazi alianza kunipigia mangumi huku akawa anasema sema nakwambia. Asa mimi nilikuwa niko gizani, sijui ni nini. Au kuhusu jana anko? Au kuhusu nini? Sasa auntie alizidi kunipiga, mimi nililia. Yeye anasema tu, nini kilikuwa kinaendelea kati ya mjomba wako na Jeni? Nauliza wewe. Hapo sasa ndo nikashtuka, maana nilikuwa sijui chochote. Nikasema auntie, mimi sijui mimi. Wewe ni mnafiki. Nilikuchukua baada ya kila mtu kukukataa, mshenzi wewe. Leo unakuja kujiunga na mtu baki, nafanyia vitu vya ajabu, unamuunga mkono. Leo mimi nitakukomesha.
Mimi hapo msikilizaji, kusema la kweli nikalia. Nikasema anti, mimi na hapa sijui kitu mimi. Lakini anti hakujali, alinipiga mpaka alihakikisha natokwa na damu puani na mdomoni, na ndipo akaniachia. Akaniambia nenda chumbani kwako. Nenda chumbani kwako nisikuone. Nisikuone unatoka na hakuna kula leo. Mshenzi wewe. Hapo nilienda chumbani huku nikiwa nalia sana. Anti alinipiga bila hatia, nilikuwa sijui kitu mimi kusema ule kweli. Basi siku hiyo kusema ukweli sikula. Kulipokucha akaniambia hakuna kwenda shuleni. Aliponiambia hivyo anti akaniambia nifanye kazi zote za ndani. Na siku hiyo mume wake aliwahi sana kuondoka. Kweli sikuenda shuleni, ilibidi nishinde na anti nyumbani. Na tena alikuwa ananisimamia nifanye kazi, nikilegea tu kidogo napigwa. Jioni kafika na kisha akaniambia niingie chumbani, hakuna kula hapo. Siku nzima sijala. Niliingia chumbani mida ya usiku, anko aliweza kuja, nikasikia pale anauliza, hivi Paris yuko wapi? Anti akasema chumbani kwake huko. Anko akasema kwa nini tangia jana sijamwona? Ah, sijui yeye huko. Anko sasa akaniita, we Paris, Paris. Nikaitikia pale, abe, hebu njoo hapa haraka. Kwa ilibidi nitoke nikaenda. Anko kuniona alishtuka akasema, mbona kavimba huyo, kwa nini? Hapo anti yangu alikaa kimya. Anko akauliza mbona amevimba hivyo? Nauliza alafu sipate jibu, kwa nini? Ah, nimempiga huyu, asikii huyu, kiburi sana huyu. Hivyo mama Jessica, huyu binti wa marehemu utamnyanya, yani utaacha kumnyanyasa lini? Kweli unampiga hivi mtu kakosea nini huyu mpaka unamtandika kipigo cha namna hii? Mbona anafanya kazi zako na ni mtiifu, lakini unampiga na vimbiana kiasi hiki? Kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hiki? Wewe mwanamke gani kwani? Hapo anti akasema mume wangu unanisema tunajua kafanya nini huyu. Anko akasema sitaki kujua, ila sipendi hii tabia na nakuonya ukijaribu kunyanyua mkono tena kumpiga huyu utaona kwamba mimi ni mbaya. Huyu si kama Jessica huyu. Vipi Jessica naye akifanyiwa hivyo utajisikiaje? Ah, mume wangu huyu sio kama Jessica mwanangu. Jessica ana tabia nzuri, lakini huyu ameanza umalaya na wanaume wanamfuata hadi hapa nyumbani. Kwa hiyo mume wangu alitaka mimi nimchekee. Nyie, unajua sikuamini anti yangu ananisingizia kwa anko haya mambo. Anko akasema nini? Paris umefanya nini? Mimi nilitikiza tu kichwa kukataa, lakini anti akasema unakataa? Eh? Kwa hivyo mimi ni mwongo, mimi nakusingizia. Wewe mimi sijakukuta wewe, nakuuliza sijakukuta wewe, mimi sijakukuta. Sasa hapo kusema ule kweli nilishindwa kujibu, nilibaki tu tuli nimetulia. Anko alinitazama na kisha akaondoka. Anti alinifinya pale mdomo akaniambia wewe huwezi kushindana na mimi, wewe mshenzi wewe. Naona umeota mapembe sasa unataka kunigombanisha na mume wangu wewe. Hapo anti akanisukumia huko. Mimi hapo nililia sana, nikaenda chumbani. Nilikumbuka wazazi wangu sana, nilimkumbuka mdogo wangu Po. Nililia mno mpaka nikapitwa na usingizi na sikula kusema ule kweli. Siku iliyofuata anti aliniamsha majira saa 11 hivi alfajiri. Akanipangia pale kazi nyingi mno mpaka kukwetua nje ya fensi, kuzunguka fensi nzima ya nyumba nzima. Kwa nilianza pale kazi. Nilikwetua, wao walikuwa wanaondoka zao kwa ajili ya kwenda kazini. Nilipomaliza mida ya saa 5 hivi, hapo ndo nikawa nimemaliza. Na hata shule sikuenda. Nilichoka mno kutokana na njaa, hivyo nikaoga pale kisha nikaenda zangu jikoni. Hakukuwa na kitu zaidi ya unga na mchele. Nikapika uji wa mchele, nikanywa na hatimaye nikapata sasa nguvu. Nikaenda chumbani nikapumzika, nikapitwa na usingizi kabisa, huwezi amini. Nilikuja kuamshwa baada ya kutikiswa na anko, nikakurupuka nikakaa kitandani. Akasema, wewe mtoto, nilikupenda sana na nilitaka nikupe maisha, lakini kumbe ushaanza umalaya. Sasa nakukomesha kwamba ujue mimi ni nani. Hapo anko alinibeba juu juu akanipeleka chumbani kwake, yani chumba cha anacholala yeye na mke wake. Akanichania pale gauni, akanichania mpaka na nguo yangu ya ndani, akatoa suruali yake, akaanza kuniingilia kimwili. Nilikuwa sijawahi kukutana na mwanaume hata siku moja, lakini anko alinibaka bila hata huruma. Alinibaka kwa muda mrefu mpaka alipomaliza haja zake. Mimi nililia mno na hakuongea, akaniacha kisha akasema okay, kumbe wewe hukuwahi kumjua mwanaume bado. Mimi hapo nalia mno. Anko akanibusu akaniambia samahani, nilikuwa na hasira, naomba sana unisamehe na nakuahidi kukupenda na kukupa furaha Paris, sawa? Aliongea huku akiwa ananibusubusu usoni. Mara akanivamia tena. Alianza pale kunifanya upya na ndipo mlango sasa ukafunguliwa. Tulishtuka. Anko akatoka juu yangu haraka haraka kisha akasimama. Anti alikuwa amepigwa na butwa. Anti macho alimtoka. Alibaki tu ameshikilia ukuta karibu na mlango. Anti yangu hata kuzungumza hivi alikuwa hawezi, maskini ya Mungu. Alishuka taratibu kabisa na kisha akakaa chini. Anko akasema ondoka hapa.
Ondoka haraka, nikukute nje ya geti. Mimi sasa hapo nikatoka mbio mbio, niko tupu, nikapita mlangoni karibu na anti. Anti alijaribu kunishika lakini alishindwa. Unajua hakuwa na nguvu maskini ya Mungu. Hata kukaza tu mkono wake alikuwa anashindwa. Mimi moyo uliniuma sana. Niliogopa na nilipia niliona aibu mno. Niliingia chumbani pale nikavaa gauni bila hata ya nguo ya ndani. Nikachukua begi la shule pamoja na sare za shule nikaondoka mbio. Nilitoka mpaka nje ya geti, mara anko naye huyu hapa. Akanipa pale pesa akasema nenda Florida Hotel. Nakuja pale haraka. Nikasema sawa. Kwa kweli sikuwa na mahali pa kwenda. Sikuwa na namna, ilibidi sasa nikubali kile kilichokuwa amekisema anko. Nilitembea pale nikapata pikipiki nikaenda mpaka kwenye hiyo hoteli. Nilikaa kwa muda mrefu sana hapo, hata chakula nilikuwa sijaagiza. Nilikuwa nimeagiza tu maji. Nilikaa mpaka kigiza mida ya saa moja moja hivi mpaka nilikata tamaa. Nikawa nataka kuondoka, nipo anko naye akawa anafika sasa. Anko alikuja mpaka pale nilipo. Alivuta kiti akakaa. Akasema pole kwa kusubiri. Nikamwambia asante. Anti yako amepaniki sana. Sasa hivi anaendelea vizuri, lakini anataka kuharibia shuleni. Na nimejaribu kumueleza lakini anti yako amekuwa haelewi. Cha kufanya hapo, utalala hapa siku kadhaa, nikaona kutafutia mahali pa kukaa. Mimi nadhani shule uache tu na utakuwa ni mke wangu mdogo na nitakupa kila kitu ambacho nakihitaji. Kiukweli mpaka hapo nikawa sina jinsi zaidi tu ya kusema tu sawa. Nilikubali, lakini nilikuwa nina malengo yangu mengine kabisa tofauti na yeye alivyokuwa ananifikiria. Anko akaniuliza umekula? Nikamwambia hapana. Ngoja basi nimuite mhudumu tuagize. Nikamwambia sawa. Kweli aliita mhudumu pale akaja, nikaagiza pale chakula. Anko akaniuliza unajisikiaje? Nikasema kiukweli na maumivu, lakini pia na mawazo juu ya anti. Nimemkosea sana anti yangu na sijui hata kama atakuwa ananifikiriaje, sijui. Nisikilize, wewe upo na mimi sasa hivi. Ndio kitu ambacho unatakiwa uweze kukishukuru. Na nitakufanya kila kitu ambacho nakitaka ili mradi tu utulie na mimi, sawa? Sawa. Kweli msosi ulikuja pale, nikala na kisha akanipeleka chumbani. Huko akasema sasa lala hapa. Mimi nitakuja asubuhi. Usitoke wala usimfungulie mtu mlango, sawa? Nikasema sawa. Kesho nitakupeleka ukanunue nguo na mambo mengine mengi. Nikasema sawa. Hapo sasa likanibusu kisha hilo likaondoka zake. Nilibaki pale nilikuwa nawaza, yani niache shule niolewe na anko kwa umri huu nilionao? Na vipi kuhusu malengo yangu mimi? Yani huyu mshenzi namchukia, ameniharibia maisha yangu, siwezi kabisa kuwa naye mbwa huyu, siwezi. Yani unajua nilijiwazia hayo moyoni mwangu. Nikasema hapa akija akinipa pesa mimi naondoka. Sasa naondoka naenda wapi? Yaani nilikuwa najiwazia, najiuliza maswali najibu mwenyewe. Nikawaza nikakumbuka, mamdogo anaishi Dodoma. Lakini sijui ni Dodoma sehemu gani, ila huwa anafanya kazi halmashauri kama secretary. Nakumbuka nilimsikia shangazi akimkashifu akisema kwamba kazi yenyewe usekretari, alafu anajifanya anajua. Sasa hapo ndo nikaona okay, nitaenda huko Dodoma na nitamwambia ukweli wote kuhusu huyu anko na pia nitamwomba msaada. Nikasema panachokisubiri nipate tu pesa za nauli tu niondoke. Kwa nilikuwa nawaza hivyo, kisha nikatoka nikaenda mapokezi. Pale mapokezi alikuwa ni mhudumu mkaka. Nikamwambia samahani kaka, naomba nikuulize. Akasema uliza tu mtoto mzuri. Nikamwambia unakufahamu Dodoma? Akasema ndio napafahamu. Kwa nini unauliza hivyo? Nikamwambia sababu nataka kutembea huko siku moja, sasa sipafahamu. Akasema okay, mimi napajua huko Dodoma. Nikamwambia nauli shilingi ngapi hapa mpaka Dodoma? Basi yule mkaka kanitajia pale na kisha kanielekeza kila kitu kuhusu Dodoma. Nikamwambia sawa kakangu, asante. Hapo sasa nikarudi ndani. Nililala pale. Kesho yake alikuja anko. Anko alisema ata nitafutia pale nyumba mbali kabisa ambako anakokaa ante. Akaniambia hivyo twende basi kwanza nikakununulia nguo. Nikasema sawa. Kwa nilioga pale kisha tukatoka. Yaani jinsi ninavyoongozana na huyu anko wangu unaweza kusema labda mimi ni mtoto wake. Lakini yeye alikuwa hata aibu hana, alikuwa haoni aibu, ananiita mimi baby. Yaani jinsi anavyoniita baby mpaka aibu naona mimi. Kwa tulienda madukani akaninunulia pale nguo za kisasa, japo zile za dukani sio zile za kijanja sana. Nikanunua pale na kanga na vitenge pia viatu na begi la nguo. Begi la nguo la kati sio kubwa sana. Tukarudi zetu hoteli. Akanipa pale pesa akaniambia shika hizi pesa, mimi naenda kazini, tunza hii.
Ikipatikana nyumba tutalipia. Nikamwambia sawa. Ilikuwa ni 150,000. Jamani nilifurahi sana. Yeye akaondoka zake huku ameacha maagizo mengi tu. Eti nile sijui ninywe pale, atakuja sijui kulipia nini na nini. Sikio nilikuwa tu nikisubiri aje jioni. Kweli akaja akaniletea pale na simu ndogo pamoja na line. Nikashukuru, akanilazimisha tena kufanya mapenzi, nikafanya naye, kisha akanipa shilingi 50,000. Akasema ile 50,000 nifanyaje niitunze. Mimi nikawa namzomea gizani, maana hakujua kabisa kama anaenda kukimbiwa. Yeye hilo hakulijua. Mimi hapo na plani zangu kichwani. Basi anko aliondoka mida ya saa 4 hivi za usiku. Mimi nikajipanga kwa safari na nilimtumia yule kaka wa mapokezini anitafutie usafiri asubuhi. Na kweli asubuhi na mapema mimi nikaondoka zangu kimya kimya. Ile simu nikatoa laini alikuwa amenitengenezea yeye na safari Dodoma ikaanza. Nilifika Dodoma bado mwanga, japo muda ulikuwa umeenda sana. Nikaona okay, acha nilale lodge. Niliposhuka tu niliona pale wakaka wa pikipiki pamoja na bajaji walikuwa wananiitilia, basi nikamchukua pale wa bajaji na kisha nikamwomba nipeleke lodge yoyote ile. Akasema sawa. Alinipakia pale, lakini njiani nilianza kumuuliza ofisi za halmashauri zilipo. Akanielekeza pale, nikamwambia basi kesho naomba uje asubuhi unifate basi unipeleke. Akasema sawa. Alinipeleka lodge. Kiukweli nilimshukuru na kumlipa, kisha yeye akaondoka zake. Nililala pale kulivyoweza kukucha tu nikajiandaa. Na huyu kaka aliwahi kiasi kwamba saa 1 kasoro tulikuwa tupo getini halmashauri. Nilikuwa nimesimama pale. Na bahati nzuri nilimuona mama mdogo akiingia, nikamuita. Mama mdogo akageuka baada ya kuniona. Alikuwa ni kama hajanitambua hivi, mimi nilimsogelea nikajitambulisha. Mama mdogo alishtuka, kwanza alinikumbatia akaniambia, "He, imekuwaje uko hapa wewe mtoto?" Mimi kwanza pale pale nilianza kulia. Mama mdogo akaniambia, "Wewe mbona sasa unalia jamani? Nini shida?" Nikamwambia mama mdogo, anko mimi alinibaka na ndo nimekimbia mama mdogo. Mama mdogo alinitazama yani kama vile hajaamini. Akasema, "Wewe mtoto, wewe unajua unachokiongea?" Nikamwambia ni kweli mama mdogo, sidanganyi, alinibaka nikaona nikimbie. Hebu ngoja kwanza nimuite pikipiki akupeleke nyumbani. Mimi nitakuja jioni. Sasa hivi hapa naingia kazini. Kiukweli nilifarijika kwa kauli ya mama mdogo, nikasema sawa. Kweli alinitia pale pikipiki, wa pikipiki akaja, akamwagiza nipeleke nyumbani. Basi yule wa boda nikamwambia kwanza nipeleke lodge, nikachukua begi pale. Ndo nilivyochukua begi kutoka lodge hapo sasa ndo akanipeleka kwenda kwa mama mdogo sasa. Mama mdogo alikuwa anaishi nyumba ya kawaida tu. Na nilifika nikamkuta dada wa kazi na watoto wawili, hapo nikaingia sasa. Nilikaribishwa pale nikapewa chakula, nikala, nikaomba kupumzika. Nilipumzika mpaka majira ya jioni. Mama mdogo niliposikia tu amerudi, maana nilimsikia anaongea kwa nje. Nilipomsikia tu amerudi, basi nikatoka pale nikakaa sebuleni. Mama mdogo alipoingia akasema, binti, mimi nimepewa simulizi yako, mnafiki mzandiki mkubwa wewe. Wewe mtoto mbaya wewe. Umeung'ata mkono uliokulea na kukulisha kisa tamaa zako mshenzi. Sasa hivi ninachokitaka sasa hivi uingie huko ndani hata kabla hujanogewa. Beba kila kilicho chako, sitaki kukuona hapa. Mimi nina mume, tena mume mwenye kijana. Dada, nakuomba ondoka kwangu, mshenzi wa tabia wewe. Kama usije kukanyaga hapa, malaya mkubwa wewe. Mama mdogo alinibadilikia mpaka nikasema, mdogo, haiko hivyo. Akasema ilikuwaje? Unanifanya mimi mjinga, si ndio? Ilikuwaje? Mimi nimeshaambiwa shangazi yako aliyekulea hawezi kuwa ni mwongo. Umerefuka sasa, umeota hayo makalio yako, unajiona wewe ndo mkubwa, unajiona wewe mzuri, unaparamia tu watu wazima. Tena unaenda kumparamia mjomba wako. Hebu toka bwana wewe. Hapo aliongea mama mdogo, mimi sikuwa na la kusema. Hata sikuwa na neno. Ilibidi tu niingie chumbani nikaanza pale kufungasha tena nguo nilizokuwa nimezitoa. Nikawa nafungasha pale, nikasikia karibu dada jamani, karibu, karibu sana. Mbona mmechelewa? Alikuwa mama mdogo, alikuwa anamsalimia mtu. Mimi nikatoka pale na mabegi yangu, nikawa napita sebuleni, ndio nikamwona huyo dada ambaye alikuwa anakaribishwa. Alikuwa ni mama mkubwa wangu ambaye nilimuona kitambo sana nyumbani nikiwa niko mdogo. Mkubwa alikuwa anatupendaga sana nyumbani nikiwa niko mdogo. Alikuwa anatupenda sana na kila alipokuwa anakuja alikuwa anatuletea zawadi, lakini msibani hakuja. Kwa mimi nilimsalimia huku nikilia. Mama mkubwa akaitikia pale, kisha akasema, Mama Witi, ni nani huyu binti? Mama mdogo alipoulizwa hilo swali akasema, ah, huyu si mtoto wa marehemu? Dada Bukoba? Huyu ni Paris. Hapo mama mkubwa kwanza akasimama akasema, he, jamani, mwanangu ndo umekuwa mwanangu jamani, pole na msiba. Pale alianza kulia mama mkubwa pale pale, akanikumbatia na mimi nililia mno. Mama mdogo sasa muda huu alikuwa amebinua tu midomo. Mama mkubwa akasema, bwana, nilisikia uko Mwanza, mbona uko hapa mwanangu? Mama mkubwa aliponiuliza hili swali, mama mdogo akadakia, ungejua usingemkumbatia huyo.
Hey, huyu mtoto unajua ni mshenzi huyu, kalelewa huko, kaamua kuanza kulala na mume wa shangazi yake. Hafai kabisa. Yaani hapa mimi siwezi kuishi naye. Mume wangu ni kijana, mimi simwezi huyu mtoto. Mama mdogo ndo alikuwa anaongeza kauli. Sasa mama mkubwa akaniangalia, akasema, Paris, kwa nini umefanya hivyo? Eti mwanangu. Mimi nikasema tu mama mkubwa, sikuwahi kufanya hivyo. Sikuwahi kufanya hivyo kwa kutaka, ila mjomba alinilazimisha, alinibaka, alinichania na nguo. Na zote zilikuwa chumbani hapo hapo alipotukuta shangazi. Mama mkubwa, kwa nini nimenifanya hivyo? Mimi ni yatima, shangazi yangu ndo alikuwa kila kitu kwangu, lakini ndo akanikuta nikiwa nabakwa na mume wake, ndo nikaondoka. Na mume wake alitaka niache shule nioe, ndo nikatoroka nikaja huku. Hapo sasa nilikuwa naongea huku nalia mno. Mama mkubwa akanitazama akasema, nyamaza kulia, nyamaza, acha kulia. Sasa mama mdogo akasema, hivi wewe unamwamini huyu? Eti dada unamwamini huyu? Huyu mtoto ni malaya, mikubu huyu. Nasikia kwanza alikuwa anaingiza wanaume ndani. Mama mkubwa akasema, Mama Witi, huyu ni mtoto tena wa ndugu yetu ambaye ametangulia mbele za haki. Kama anasema hajafanya hayo, basi hajafanya. Na kama angekuwa anatembea naye, hakuwa na sababu ya kukimbilia huku kupata msaada. Singebaki tu na huyo huyo mbaba. Na bahati nzuri mimi namjua yule mwanaume vizuri sana, tulikutana msibani Dar es Salaam. Ana tabia chafu chafu na siwezi amini maneno yake mimi. Sasa mama mkubwa ikaonekana kama yuko upande wangu. Mama mdogo akasema, he, lakini dada ukiambiwa kitu huwe unasikia. Huyu mtoto huyu hafai. Mama mkubwa akasema, hafai, haya unamfukuza anaenda wapi? Huyu mtoto wa marehemu unataka akaishi makaburini? Mimi nitamchukua na nitakwenda naye Iringa. Kama na hizo tabia nitamjua, na mimi nitampiga mpaka nimtie ukilema. Mama mdogo akasema, haya, shauri yako. Yakikupata yakukupata, mimi hata usinihusishe. Mama mkubwa akasema, hebu peleka begi ndani mwanangu, kesho kutwa tutaenda Iringa. Mama Witi, kama unamfukuza huyu kwako, basi na mimi nitaondoka. Mama mdogo akasema, basi dada umeshinda wewe. Mimi pale nikasema sawa, asante sana mama. Kwa nikarudi ndani, lakini hapo nilishukuru Mungu mno kwa sababu nilikuwa sina pa kwenda. Ningeenda wapi? Lakini mamangu mdogo hakupenda. Hakupenda kabisa hili jambo. Lakini ilibidi tu ajikaze kwa sababu mama mkubwa ndo alikuwa ameshasema. Niliingia chumbani nikakaa zangu kimya. Niliitwa kwenda kula. Na hata muda wa kulala pia niliitwa na kwenda kulala na mama mkubwa. Huko mama mkubwa aliniuliza maswali juu ya maisha ya kule. Mimi sikuongea baya, nilimsimulia mazuri. Mamangu mkubwa akataka kujua ilikuwaje mimi nikabakwa. Ikabidi nimsimulie. Mama mkubwa akaniuliza vipi kuhusu shule. Hapo ilibidi nimwambie pia kwamba nimeacha kwa sababu ya kukimbia. Mama mkubwa akaniambia, pole binti yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Nikasema amina, asante. Kulipoweza kukucha siku iliyofuata, mama mkubwa alienda maofisini huko. Kumbe alikuwa na shida huko. Tukakaa kama siku mbili, alipomaliza na safari ya kwenda Iringa sasa ilianza. Tulifika Iringa mapema tu, tukaenda moja kwa moja kwa mama mkubwa. Mamangu mkubwa alikuwa ni mtumishi pia wa serikali. Kwa alikuwa anaishi nyumba tu nzuri tu, na yeye pia alikuwa anaishi na dada wa kazi tu, maana hakubahatikaga kupata mtoto yeye. Mama mkubwa alinikaribisha pale na akaniahidi atanisomesha. Jamani nilifurahi. Kwa ile alinitafutia shule iliyokuwa iko jirani, angalau hata na nyumbani pale isiwe mbali. Kisha akampigia simu shangazi akimtaka afuatilie uhamisho wangu. Shangazi alikataa mjue. Shangazi alisema mimi siwezi kufanya huu utumwa huo mimi. Yaani mimi nimuombee mshenzi huyo malaya uhamisho, mimi sifanyi upumbavu kama huo. Mama mkubwa akasema ndio muombee, vinginevyo nitakufungulia kesi ya ubakaji mahakamani. Na huyo unayemwita mume wako atafungwa. Shangazi akasema hivi wewe unamwamini huyo kahaba huyo? Hey, mama mkubwa akasema ningekuwa mimi ningehangaika na mume wangu alinidhalilisha, sio kitoto kama hiki. Na imani Jumatatu uhamisho utakuwa umeshaanza kwenye hatua za awali. Unanijua sinaga utani kwenye hili. Mama mkubwa hapa aliongea very serious na ile simu alikuwa ameikata akakata, yani aliongea alipomaliza akakata. Sikujua imekuwaje msikilizaji. Lakini nilikamilishiwa uhamisho nikawa mwanafunzi halali kabisa. Mama mkubwa alinilea kama mtoto wake mpaka aliniomba nimuite mama. Siku 6 nikawa namuita mama. Sio tena mama mkubwa, mama kama mama. Na alinipa kila kitu, niliishi kwa amani na furaha huku nikiwa nasoma. Nilimaliza kidato cha pili nikaingia kidato cha tatu salama kabisa, tena nikiwa na faulu vizuri mno. Mwaka ukaisha na hatimaye nikaingia kidato cha 4. Hapo Sikuwahi kabisa kuwa na mwanaume. Hata nikiwa Iringa nilipata rafiki mwanafunzi mwenzangu anayeitwa Isha. Isha yeye alikuwa na asili ya Kiarabu hivi. Japo kwao sio matajiri sana, ni wa kawaida tu, na nilikuwa nasoma naye shule ya kawaida. Siku moja ilikuwa ni sikukuu kwa kina Isha, hivyo alinialika mimi niende kwao. Mimi nilikataa, lakini Isha alinisisitiza mpaka nikasema basi sawa, lakini uniombee ruhusa. Na kweli alienda kuniombea ruhusa kwa mama. Isha aliponiombea ruhusa kwa mama, mama alikubali, tukaenda kwa kina Isha sasa. Kweli kulikuwa kuna shamra shamra, dada yake Isha alikuwa anaolewa. Hivyo ndugu za kina Isha walikuwepo pamoja na majirani. Ilibidi nimsaidie Isha kufanya shughuli mbalimbali kama kusaidia kugawa chakula na mambo mengineyo. Nikiwa nagawa pale msosi, niliitwa na mama mmoja hivi, akasema niende nyumba ya nje nikasaidia pale kugaia watu chakula kule, maana kulikuwa kuna ndugu za Isha. Nikasema okay sawa. Kwa nilienda kule kwenye hiyo nyumba, lakini palikuwa papo kimya. Nikagonga sikuitikiwa. Au nimekosea? Nikagonga tena, mara mlango ukafunguliwa. Mbele yangu alikuwa amesimama mkaka shombe shombe hivi mzuri, sijapata kuona kusema ule kweli. Kwanza unajua kwanza nilimtizama naye akanitazama. Mimi moyo wangu kwanza ulianza kwenda mbio jamani. Huyu mkaka alikuwa mzuri nyie. Hivi mkaka mzuri moyo unaachaje kwenda mbio? Najua kuna watu wanaweza kusema oh sijui hivi na hivi. Hakuna. Yaani kama wewe tu msikilizaji. Jinsi ambavyo ukiona simulizi ya Ankojay moyo unakwenda mbio kweli kweli, pa, pa, pa. Yaani moyo unakupita pwa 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 pwa. Na Ankojay asipoacha simulizi ndio mpaka unaumwa. Na mimi ndo nilipomuona tu huyu kaka ni mpaka mapigo ya moyo yalianza kwenda mbio. Yule kaka alikuwa ananitizama tu. Mimi hata sijui sasa niseme nini kusema ule kweli, kwa sababu moyo kama vile ulisha stuck. Nilisahau kabisa kilichonipeleka pale. Nilibaki tu nimezubaa, nikapotelea kwenye ule uso wake yule kaka. Jamani alikuwa ni handsome. Niseme tu ule kweli, katika maisha yangu sikuwahi kuona mkaka mzuri kama huyo. Ukiacha kwenye TV, wale wakaka kwenye ma TV wale. Yule kaka jamani alikuwa mzuri. Akavunja pale ukimya akasema we nani? Nikamwambia shikamoo. Marahaba, we nani, unataka nini hapa? Nikamwambia Isha alinialika. Na okay. Unasemaje sasa, kwa maana umegonga tu mlango? Jamani aliponiuliza swali hamwezi amini, nilijikuta nacheka tu hata na sikujua nilikuwa nacheka nini. Yaani jamani, hii sikujielewa kabisa. Yule kaka akanishika bega. Akasema wewe, hey, unasemaje? Hapo sasa mimi ndo nikashtuka, nikamwambia samahani, shikamoo. Hapo sasa ndo akili ilikaa sawa, akaniambia marahaba tena. Nikamwambia bwana, mimi nimeambiwa nije nyumba ya nje kwa ajili ya kusaidia kugawa chakula. Na ukaenda mlango ule pale. Na sawa. Kweli sasa pale ilibidi nianze kuondoka, lakini niligeuka nyuma kumtazama yule kaka. Yule kaka alibaki amesimama tu pale akinitazama. Mimi najigonga gonga miguuni mpaka nikawa nataka kuanguka. Nikaona mpaka aibu. Yaani ile kugeuka mpaka nikaona aibu, nikaendelea kutembea haraka haraka. Nilifika kwa mbele tena nikageuka, lakini kaka yule alikuwa kashaingia ndani. He, jamani, mimi niliwaza nini? Inakuwaje huyu kaka akawa mzuri vile? Au kwa sababu ni shombe shombe? We, lazima nimuulize Isha yule kaka ni nani? Basi nilienda pale kwenye mlango niliokuwa nimeelekezwa, nikakuta watu wengi sana hapo. Nilianza kusaidia kugawa chakula mpaka tulivyokuja kumaliza. Lakini akili yangu nyie ilikuwa kwa yule mkaka mzuri. Nilijikuta nawaza, yeye yule mkaka amekula au bado? Hivi yuko peke yake kule au? Acha nimpelekee chakula. Kwa hiyo nikachukua pale sahani, nikaweka pale minyama minyama pale na pilau kidogo na wali kidogo, kisha nikafunika huyo nikatoka. Nilienda mpaka pale mlangoni nikagonga. Safari hii hakuchelewa, alikuja pale akafungua. Nikamwambia nimetumwa nije nikuletee chakula. Okay. Asante. Huyu kaka alipokea, alimaliza tu kusema akapokea, akafunga ule mlango. Mimi niko pale nje nilijisikia vibaya. Nikashuka ngazi moja nikageuka nikasema, yaani mkaka, mimi nakuonea huruma nimekuletea chakula lakini wewe ndio umenifungia mlango jamani. Hata sija kuangalia vizuri macho yako na uso mzuri. Niliongea nikageuka kinyonge nikarudi nyumba kubwa. Muda huo sasa shamra shamra zilikuwa zimetaradadi. Nikaona okay, acha nimtafute shogangu kwanza. Nikamtafuta Isha nikakuta yupo kucheza kibao kata. Ikanibidi nami nijiunge na mimi. Nikajiunga pale nikaanza kuiga wanavyocheza sasa. Tulicheza sana mpaka tukachoka. Tukavutana vutana pale na Isha na kwenda kupumzika. Isha akaniambia umekula dia? Nikasema nimekula. Sijui wewe maana utulie. Akasema mimi nimeshiba hapa. Nawania tu keki tu. Nikamwambia mimi napenda pia keki, usinisahau. Isha akaniambia naanzaje kukusahau shoga yangu my dear? Basi mimi nikacheka. Sasa nikawa najiuliza, naanzaje kumuuliza rafiki yangu Isha kuhusu yule mkaka? Na je nikimuuliza Isha atanijibuje? Maana mimi na Isha huwa hatuongelei wanaume.
Nikaona okay, acha kwanza nianzie mbali. Nikamwambia hivi Isha, mlisema kwenu mpo wangapi? Tuko wanne dia. Nikamwambia hivi wewe ni wangapi? Mie ndo wanne, shoga yangu ndo wa mwisho. Nikamwambia wa kwanza yuko wapi? Wa kwanza mimi kakangu yuko Oman. Wa pili ni kakangu anaitwa Diane, anafuata dadangu huyu aliyeolewa, ndo nafuata mimi. Nikasema huyu kakako yuko wapi mwingine huyo wa pili sijamuona? Maana huyo wa kwanza umesema yuko Oman. Kakangu Diane hapendi kweli sherehe. Sijui yukoje. Nilimuona tu asubuhi. Sasa sijui atakuwa chumbani kwake kule nje. Sasa Isha aliponiambia hivyo nikasema, basi nimemuona kule mkaka wakati nigawa chakula. Isha akasema mrefu hivi? Mrefu mrefu si ndio? Afu hapendi watu eh? Basi mimi hapo nikacheka, nikamwambia kwa nini unasema hapendi watu? We, mimi kakangu mimi sio mcheshi. Yupo yupo tu. Yupo mkimya mkimya tu. Sijui yupoje yupoje. Ni yeye mwenyewe namshangaga. Nikasema basi itakuwa ndo huyo huyo. Basi ndo huyo huyo ndo bro wangu. Nikasema ha, sawa. Basi hapo mimi nilifurahi kulipata tu jina lake yule mkaka. Nikasema kwa hiyo kakako anasoma? Yupo chuo japo anafanya kazi. Nikasema ah. Isha akaniambia twende basi ndani tukakate keki. Nikasema sawa. Kwa tuliambatana pale mimi na Isha hao mpaka ndani. Tukaenda moja kwa moja kwenye chumba kilichokuwa kina keki. Sasa tulipofika huko tukamkuta mamake na Isha pamoja na huyo mkaka Diane. Mimi kama kawaida miguu kwanza ilikosa nguvu napomwona huyu kaka. Mikono ililowana jasho. Nilikuwa nashindwa hata kuwaza vizuri kusema ule kweli. Mama Isha akasema ehe, mbona mmeshtuka, mlikuja kuiba keki eh? Isha akasema mama, tunaomba kidogo, rafiki yangu hapa anataka kuondoka, hivyo tunaomba. Mamake akasema eti Paris unataka kuondoka sasa hivi? Nikasema ndio, ndio, naona kama muda unaenda. Hebu baki kidogo nikuagizie chochote kitu ukampe mama eh? Umenisaidia sana mwanangu. Nikasema asante mama. Haya, kale kateni keki ile pale mle, mie nakuja sasa hivi. Tukasema sawa. Kwa mamake na Isha alitoka pale, tukabaki mimi, Isha na huyu mkaka Diane, naye akawa hata hana maongezi, alichukua tu pale maji ya kopo akawa anatoka. Isha akasema bro, naomba basi nikutambulishe. Kweli Diane akasimama. Diane akawa anamtizama dada mdogo wake Isha. Isha akasema, bro, huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Paris, nasoma naye. Na okay. Nyie, yani Diane alisema tu hivyo okay. Huyu akawa anaondoka zake. Isha akasema hey bro, sasa mbona sijakutambulisha wewe unaondoka? Huyu mkaka Dai akasema sio lazima. Nikasema mambo. Mimi na mambo yangu. Nyie, huyu mkaka alivyoongea akawa anaondoka zake. Jamani niliumia. Mbona hana time na mimi? Kabisa kabisa, hata hanitizami. Jamani, au mimi nina matatizo? Hata hanitizami. Mnajua hanitazami? Mimi niliumia. Mbona hana time na mimi? Kabisa kabisa, hata kunitazama nitazami jamani. Au mimi nina matatizo? Sasa wakati najiwazia hayo, Isha akasema, umeona bro wangu alivyo eh? Hapendi watu huyu mtu huyu. Nikasema Isha mwache tu, kwani ameoa? Aoe wapi? Kwa jeuri yake unadhani ataoa? Sijai hata kwanza kumuona akiwa na mwanamke mimi. Namuonaga tu yeye tu anaingiaga anatoka kwa tabia yake hiyo, mdada gani atamtaka mtu hapendi watu? Sasa mimi kusikia hiyo kauli, jamani nilijikuta nafurahi. Maana kuna muda ujinga huu. Mama Isha alikuja pale na hotpot kubwa tu. Akasema chukua bajaji mpelekee mama huo mzigo. Nikasema asante sana. Akanipa pale na noti ya shilingi 10,000 kama nauli, tukatoka na Isha. Kusema ule kweli mimi sikutaka kuondoka muda huo. Nilitamani kubaki hata nimuone tu yule mkaka Dai, lakini ndo Isha naye kashaharibu. Basi alinisindikiza mpaka getini, nilitizama pale kwenye chumba cha Dai, lakini sikumuona yule mkaka. Kwa tukaenda mpaka nje, nikachukua pale bajaji mpaka nyumbani. Mama alifurahia sana hotpot, akafungua pale ndani kulikuwa kuna msosi wa nguvu tu na minyama minyama ya kuku kibao tu pamoja na ng'ombe. Mama akasema, wewe kweli umetoka kwenye sherehe mwanangu. Na wanajua Waislamu kwa kupika na kwa upendo. Jamani, hotpot umejaa mapishi ya nguvu. He, ubarikiwe. Mimi nikacheka tu mama alivyozungumza hivyo nilicheka. Niliingia chumbani, lakini hapo kusema ule kweli, akili yangu yote ilikuwa ipo inamuwaza zaidi yule mkaka Dai. Aliiteka kabisa nafsi yangu. Aliuteka kabisa ufahamu wangu wa kiakili, kiasi kwamba nilikuwa sijielewi. Nilikuwa namuwaza mpaka namuota usiku. Sikujua nimepatwa na nini. Nilianza tabia ya kila siku tukitoka shule Tunapitika kinaisha, lakini sikumuona kabisa Dai. Kama wiki mbili hivi zilipita. Nimemiss mno. Nikaona nitakuja kujifia bure kwa mawazo. Nikawaza hapa nimchombeze Isha. Nikasema hivi, nikamwambia Isha, hivi Jumamosi una issue gani? Jumamosi wiki hii mama alisema tunaenda Mafinga kumtembelea mama mdogo, lakini tutarudi jioni. Vipi kwani? Nikamwambia Isha, jamani mimi nilitaka nije kwenu, kuna hesabu nifundishe. We zile ulizokosa zote? Nikamwambia hizo hizo. Mimi siziwezi zile. Mimi niliigilia tu, niliangalizia, nilipiga chabo ndo nikapata. Nikasema my dear, sielewi kabisa, hata nimemwomba mtaalamu wa hesabu yule darasani Godfrey. Kanielekeza, lakini nimetoka kapo. Sijui hata unanisaidiaje. Kwani kaka yule hawezi kunisaidia au mnaenda wote? Si ulisema yuko chuo yule anasoma biashara? Alafu kweli bro anaweza. Ngoja nitamwomba basi hiyo Jumamosi uje. Nikasema sawa, asante dear. Hapo nilifurahi mno. Ijumaa ilifika akanipa jibu ya kwamba niwahi mida ya saa 3 za asubuhi, kaka yake amekubali kunifundisha. Nikasema sawa. Nilifurahi sana. Nilirudi nyumbani nikamwambia mama ya kwamba shuleni wamesema twende hiyo Jumamosi mapema, kuna walimu wanataka kutufundisha. Mama akasema sawa, haina shida. Siku hiyo sikulala hata vizuri. Nilikuwa na wenge mno. Moyo wangu yani kila nikifikiria kesho yake nasikia unalipuka lipuka hivi. Nilichagua pale nguo za kuvaa kabisa. Nilichukua kigauni changu ambacho juu kina mikanda, kwa kinanibana hivi kwa juu. Nikaandaa pale na sweta langu mwenye kubwa tu ili ninavyotoka mama sifanyaje asinione. Basi kulikucha pale nikaoga mapema, nikaingia chumbani kwa mama, nikaiba pale vizuia harufu kwa pani na kaperfume, nikapulizia nguo zangu za mwilini, nikavaa, nikapaka na mafuta na kapoda kwa mbali. Kapoda nilikichukua kwa dada wa kazi. Nikavizia pale mama yuko bize kwenye banda lake la ng'ombe. Mie huyo nikachoropoka. Nilichukua pikipiki ili nisitembee, nikatokwa na jasho. Na pesa nilikuwa nayo. Mama alikuwa ananipa pesa ya matumizi. Basi nikafika kwa kina Isha. Hapo ilikuwa ni majira ya saa 2 za asubuhi. Yaani niliwahi, huwezi amini. Nilipofika pale nikafungua geti moja kwa moja nikaenda kwenye mlango wa chumba cha Dai. Nikagonga, Dai akasema ingia. Kweli nikaingia ndani, kumbe kulikuwa kuna kasebule, kulikuwa kuna sofa pale mbili na kimeza pamoja na TV ukutani. Nikatoa pale msweta, nikabaki sasa na kigauni changu. Yaani ukinitazama chuchu zile vimejituna hivi balaa. Kiumbo kimejichora muhaya mie. He! Bala langu halikuwa dogo. Nikakaa pale kwenye sofa. Mara Dai akaja. Dai alikuwa amevaa bukta tu, yuko kifua wazi. Mimi nilivyomuona tu nilidata. Unajua kwanza nilijikuta nimesimama. Dai hakusema kitu, alinishika mkono na kuanza kuondoka, huku mimi nikawa namfuata sasa. Aliingia chumbani kwake na mimi niko nyuma. Akahakikisha nimeingia kabisa, akafunga ule mlango. Niseme ule kweli, mimi hapo niliogopa kidogo. Dai aliniachia mkono, yeye akapanda kitandani, akasema, umewahi sana kuja, mimi bado nina usingizi, panda hapo lala, tukiamka nitakufundisha. He. Unajua kwanza nilimtazama nilale hapo na yeye. Unajua mpaka niliogopa, nikamwambia mi nenda kukaa kule sebuleni usijali. Sasa kwa ukali Paris akasema, panda kitandani ulale. Mbona unaleta ubishi? Unawaza nini wewe? Panda hapo lala. Sasa alivyosema hivyo, yeye alifumba zake macho akalala chali. Huku mguu mmoja alikuwa ameukunjia juu hivi, goti liko juu. Nikatafakari, unajua niliogopa kulala na mkaka kitandani. Nilibaki nimesimama. Dai aliamka ghafla akanishika akanivuta kitandani. Nikawa nimelala pale. Ukutani, yeye alikuwa amelala pembeni. Alafu akalala kimya. Mimi sasa nilianza kusikia joto. Mwili unachemka balaa. Naona kabisa nashindwa kuhema vizuri. Nikaanza pale kugeuka huku na hema kwa shida. Nililala ubavu ubavu, nikawa nimempa mgongo. Mara nikahisi Dai kageuka naye. Akalala ubavu, nasikia na hema nyuma yangu. Nikafumba macho namsikia kabisa mpaka mapigo yake ya moyo. Uwi! Nyie nimepata na nini mimi? Kwanza pale nilianza kusweti balaa, sikwambie mtu. Mara Dai akazungusha pale mkono wake kiunoni mwangu, ukaja mpaka tumboni. Nilisisimka, nilijikuta nageuka, nikakutana na macho yake mazuri ananitizama. Nilikuwa na hema hapo kama vile nataka kufa. Dai akaniambia, Paris nini wewe? Nikamwambia joto. Joto. Akasema kweli unajisikia joto? Nikamwambia ndio. Akanisogelea karibu kabisa. Sasa midomo yake na ya kwangu ikawa inataka kugusana. Akasema joto tu ndo unachojisikia. Hapo nikamjibu kwa shida, yani ndio, ndio. Akasema nakupenda Paris. He! Nye nilishtuka. Nikamtizama kwanza machoni. Naye alikuwa ananitizama tu. Akaniambia umenisikia?
Nakupenda sana. Bana, hii simulizi imetayarishwa na kuandaliwa na mwandishi Lisa Mwala na kusimuliwa kwako nawe msimulizi naitwa Ankojay, na huu mzigo unaopata wote uliokamilika ndani ya channel yangu ya Ankojay Simulizi. Nakupenda sana. Kiukweli mimi nilishindwa kumjibu. Nilihisi kama mate yanakauka mdomoni, nashindwa hata kumeza. Nilikuwa najikakamua kujibu. Dai alinipiga bonge moja la busu. Kile kitendo cha midomo yake na ya kwangu kugusana, nilihisi kama vile kuloa huko chini. Kwanza mpaka nilijikuta nafumba macho, nilikuwa najisikia raha isiyoelezeka. Alinibusu kwa muda na kisha akaniachia, akanitazama. Akasema nashindwa kujizuia kwako kabisa Paris. Kama unaweza naomba unizuie, nisije kufanya kitu ambacho wewe hauko tayari nacho. Aliongea kwa ananiminyaminya maziwa yangu. Ui, naanzaje kukataa jamani? Naanzaje kutokutaka? Na nilikuwa najisikia raha. Akaniambia uniache. Sasa hapo mimi sasa sijui mshipa aibu ulienda wapi? Nikamwambia usiniache. Yaani hapo kama vile ndo nilikuwa nimeamsha mashetani. Kijana akanitoa gauni, alianza pale kuninyonya sasa kila eneo la mwili wangu. Jamani nilidata. Nilikuwa najisikia raha ajabu. Nilifumba macho kusikiliza ule utamu jamani. Dai alitamba na ulimi mwilini mwangu jamani, kama nyoka. Alinyonya kwenye chuchu, kitovu, shingo, kiuno. Yaani nilikuwa nanyumbulika. Hatari mtoto wa kike. Akanitoa chupi. Akakuta pale kitumbo kimeloa, kimeiva hatari. Kitumbo kinafanya pwitu pwitu. Akanitizama mimi hapo nimemeremeta. Jicho, yani jicho kama linataka, kama nataka kufa, jicho limenitoka mtoto wa kike. Akatoa bukta yake, mashine yake sasa alivyotoa ile bukta ile, mashine yake ikatambuluka. Nyie nyie nyie. Akaishika akaanza kuichezesha sasa kwa nje kwenye kitumbua changu. Uwe! Jamani nilijisikia raha. Nilianza kusema hata maneno ambayo sielewi. Kijana alianza pale kuingiza sasa kunako utamu. Alianza pale kukitafuna kitumbua changu taratibu. Alikutana na ugumu wakati wa kuingia, lakini alipofanikiwa tu kupenya ndani. Dai alinipa penzi sijapata kuona. Nilihisi sasa hii ndo dunia yote yangu hii hapa. Hapo nikatofautisha kati ya kufanya mapenzi na kubakwa. Maana nilikuwa na kisilani, sitamani mapenzi sababu nilikuwa naumia kubakwa. Lakini Dai alinipa raha bwana. Nilifika kileleni mara kadhaa, naye pia akafika, lakini hakuniacha, aliendelea mpaka alipoweza kujifungia goli la pili. Ndipo akashuka sasa juu yangu. Alilala pembeni, akachukua pale kitambaa fulani hivi akajifuta na kisha akanifuta na mimi. Akanikumbatia. Hapo mimi niko hoi kabisa. Paris, una mwanaume mwingine? Hapana, sina. Kama unaye nakuomba umwache. Kiukweli sipendi kushare. Nikikukuta na mwanaume mwingine nitakuacha kabisa, sitokujua. Kuanzia sasa wewe ni mke wangu, sawa? Hapo kwanza unajua mpaka nikatabasamu, nikamwambia sawa. Aliniambia ulikuwa unajisikiaje kuhusu mimi? Nyie, kwa sababu nikamtizama kwa aibu, nikamwambia hakuna kitu. Kwanza akacheka akasema unanificha eh? Nikamwambia kweli. Haya bana. Basi tulitiana pale kitandani, tukachezeana chezeana pale, nikapewa tena penzi na kisha tukaoga pamoja. Akaniambia sasa twende nikakufundisha. Nikasema sawa. Tulienda mezani sebuleni tukakaa, akanifundisha hizo hesabu, japo kusema ukweli sikuelewa kabisa. Mimi nilikuwa namtizama jinsi alivyokuwa mzuri. Kwanza anaongea vizuri na sauti yake jamani ni ya kiume. Lile penzi alilonipa. Sasa akagundua, akaniambia wewe nitakuchapa unisikilize. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikacheka. Nikamwambia bwana mimi nakusikiliza. Basi nikaweka pale umakini, alinifundisha nikamuelewa. Akanipa na zoezi nikafanya vizuri tu, na baada ya kumaliza aliagiza pale chakula tukala, tukarudi kitandani. Sasa ni kupeana utamu mpaka saa 12 za jioni, na ndipo akaniachia. Pale nilioga tena, kisha Dai akanisindikiza hadi karibu na nyumbani, kisha yeye akarudi zake. Siku hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana kwangu. Nilikuwa namwaza sana. Naumia, sikujua kama ingekuwa rahisi mimi kumpata Dai. Na akasema eti mimi ni mwanamke wake. Na lile penzi jamani, kumbe mapenzi yenyewe ni matamu kiasi hiki na hamsemi, sikujua aisee. Niliweweseka na penzi la Dai. Nilimpenda sana huyu mkaka. Kuanzia hapo penzi langu na Dai lilishamiri. Nilikuwa namfuata mpaka chuoni kwao, maana alikuwa na ghetto pia karibu na chuo. Nafanya naye mapenzi na natembea naye huku na huko bila hata Aisha kuweza kujua kwamba mimi nilikuwa natoka na kakake. Yaani nilikuwa na uhuru naye mno huyu Dai.
Huku nyumbani nadanganya niko kusoma kidato cha 4, kujiandaa na mitihani. Kwa nikawa niko na kahuru fulani hivi. Siku moja nilienda kwa Dai kama kawaida, tukafanya yetu, na siku hiyo nilichelewa sana kurudi nyumbani. Na nilipofika nilimkuta mama amekaa sebuleni. Kwanza akaniita akaniambia, Paris, umetoka wapi? Nikamwambia mama nimetoka shuleni. Ulikuwa na nani? Nilikuwa na marafiki zangu mama. Paris mwanangu, huko unakolalia wewe, huko unakolalia wewe sasa hivi, mimi ndiko nilikuwa mkia. Na ujua usiku wake vizuri na ujua mchana wake vizuri. Siku hizi umebadilika sana mwanangu. Unaoga sana, unajipenda sana, unaniibia perfume unukie na unachelewa sana kurudi. Huna Jumapili wala huna Jumamosi. Uko bize. Hapo unapata jibu moja tu, umeshaanza kuojoa wanaume mwanangu. Mama hapana, sio hivyo. Ila ni nini? Nakwambia hivi, mimi niliwahi kuliona jua mwanangu kabla yako. Huna cha kunificha, ila nachotaka tu kukuambia ni kitu kimoja mwanangu. Paris, dunia ya sasa wanaume ni waongo sana. Wanaume ni waongo. Watakupenda sasa hivi unavyoishi kwenu. Watakuchezea sasa hivi wakati embe ndo kwanza linaanza kuiva mtini, lakini mwishowe watakuchoka na watakuacha mwanangu. Wewe bado ni mdogo. Kuna mimba, kuna magonjwa, sitamani uvipate hivyo. Hivyo nakuomba uwe makini sana. Soma shule, maana shule ndio baba, shule ndio mama yako. Pale sasa likanishuka, nikasema mama nakuomba usiwe na wasiwasi mama. Hakuna kitu kama hiko. Haya, sawa. Basi hapo niliondoka na aibu zangu, lakini sikuacha kuwa na mpenzi wangu Dai. Na tulikuwa tunapendana sana mpaka masweta yake nilikuwa navaa, japo Isha hayaoni, na nilipunguza sana ukaribu wa mimi pamoja na Isha. Miezi ilienda, hatimaye mwezi wa 8 ulipoweza kufika, hapo bado miezi kama mitatu au miwili, mimi nikamaliza kidato cha 4. Siku moja nilitumwa na mama kununua mikate kwenye kiwanda cha mikate. Ilikuwa hiyo siku nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi. Siku hiyo na Dai pia alikuwa ameniaga kwamba anaenda chuo kujisomea, ana mitihani muhimu. Hapo alikuwa ameshaingia mwaka wa mwisho. Basi nilienda mpaka kiwandani nikanunua pale mikate na kisha nikaanza kurudi zangu. Kweli nilinunua mikate. Mikate ilikuwa 6, hivyo nikawa na kamzigo. Nikaona okay, ngoja nisubiri daladala maana ni mbali kidogo na nyumbani. Nikiwa pale stand kuna gari ilikuja pale ilisimama. Ilikuwa ni gari ndogo tu. Mara kioo kikashushwa, mkaka mmoja hivi akanisalimia. Akasema mambo, nikamwambia poa. Unaenda wapi? Hapo nikamuelekeza anapoelekea. Akasema mimi naenda huko huko twende. Nikamwambia sawa asante. Kwa pale nikajipakia zangu kwenye gari la watu, safari ikaanza. Mkaka ndani ya gari alikuwa anauliza jina naitwa nani, nikamtajia. Yule mkaka akaniambia anaitwa Gregory na amevutiwa sana na mimi, hivyo anataka awe, yani mimi niwe rafiki yake. Nikamwambia rafiki wa kawaida sawa, lakini mimi na mpenzi. Akasema oh, kumbe unaye. Mimi nikatabasamu nikamwambia ndio ninaye. Anaitwa Diane. Okay. Ah, jamaa ana bahati sana kukupata mtoto mbichi mzuri kama wewe. Mimi hapo nikacheka tu. Huyu Gregory wakati anaongea. Nikamwambia bwana, mimi nimefika kakangu, asante. Nashikia hapo. Akasema sawa, akasimamisha pale gari, mimi nikashukuru, nikashuka. Nikashuka mwenyewe na mikate yangu. Yule kaka naye akashuka, akasema sasa mtoto mzuri, hebu chukua kadi yangu hii hapa, utanipigia basi. Unajua mapenzi yanasumbua sana siku hizi, hivyo jitahidi basi ushike hata namba yangu, niwe kama spare tire, jamaa kizingua, njoo kwangu bwana, sawa. Sasa alipozungumza hivyo mimi nikapokea tu ile kadi, nacheka tu. Gregory naye alicheka. Mara kanikumbatia pale ghafla, mimi nilijitoa mwilini mwake. Nikamwambia wewe, mitaa nyumbani sio vizuri. Gregory akasema samaha. Sasa kabla hata hajamaliza kusema ile samahani, mimi nilivutwa kwa nyuma. Nilishtuka, alikuwa ni Diane. Diane akaniambia, oh, ndo mambo hayo unayofanya, si ndio? Tena unafanya hadharani hivi mwanamke wa mtu kama wewe. Sijategemea kabisa. Sijategemea kabisa P kunifanyia vitu kama hivi. Baby, yani sio kwamba sasa hapo nilikuwa nataka niongee nijitetee. Hapo nimemshika mkono Dai, lakini Dai aliutupa mkono wangu akasema usinishike. Na kuanzia sasa hivi sikujui Paris. Popote utakapoweza kuniona jua tu kabisa kwamba sikujui. Endelea na malaya wako. Sasa yule mkaka aliyenisababisha matatizo Gregory akasema mshikaji, sio. Kabla hata hajamalizia sentensi yake alipigwa bonge la ngumi. Diane hapo akageuka kisha akaondoka zake.
Mimi nilimfuata nyuma Diane lakini sikumkuta. Dai alipanda gari, sijui ni gari ya nani, sijui gari yake ndogo tu hivi, sio gari, I don't know, sijui ni gari yake, sijui sio ya kwake, lakini ilikuwa ni gari ndogo, akapanda akaondoka zake. Uwe, kwanza nilichanganyikiwa. Sasa nafanya nini mimi? Niliwaza niende kwao. Nikiwa nawaza hapo nikasikia, we Paris, hiyo mikate mizito sana mpaka unasimama nayo hapo. Nilishtuka. Alikuwa ni mama. Gregory naona aliusoma mchezo, akaingia garini na kisha akaondoka. Mimi nilijikaza nikamwambia hapana mama. Mama akanisaidia ile mikate tukaenda nyumbani, huku mimi nikiwa nina mawazo. Hivyo mnajua siku hiyo mimi sikutoka kabisa. Ila siku iliyofuata nilienda kwa kina Isha, maana ilikuwa ni Jumapili. Nilimkuta Isha anapiga piga pale story, nikaona nimuulize kakake. Nikamwambia ticha yangu yupo? Isha akasema, we jana kaka amefura kwa hasira huyo. Yaani hapa dia hata sijui nini kilimpata huko. Amebeba begi lake kaondoka hata hajaaga mtu. Mimi nikasema sasa kakako atakuwa ameenda wapi? Labda chuoni huko. Jamani, kusema ule kweli mimi nilikosa raha. Mtu mpaka kaondoka kwao, nafanyaje? Inaonekana nilimkwaza. Niliwaza. Isha akasema, yani kaka alikuwa amekasirika. Na yule kaka akikasirikaga hagusiki, haambiliki wala hata shauriki, na ndio maana tunamwachaga tuna miasira yake ikiisha na kuaga mtu poa. Ila jana kavurugwa, sijui kamfumania demu wake huko au sijui ilikuwaje huko. Kaja hapa mwekundu, jicho limemuiva, jicho nyanya. Sasa wakati Isha ananisimulia hayo, mimi ndo nilikuwa najua kila kitu. Unajua mpaka nilizidi kuogopa, nikaona okay, acha nimwache na hasira zake ziishe kwanza. Kwa nilipiga story kisha nikarudi nyumbani. Wiki mbili zilipita, naenda kwa kina Isha, ila naambiwa kakake hajarudi. Nilidata. Wiki nyingine ikaisha, sijamuona wala kumsikia, na pia siku zangu pia nazo nikawa sizioni. Ui. Mimba au ni nini? Niliwaza nikajua labda nimepitiliza. Kwa hiyo nilisubiri siku 4 mbele kavu, nikaona nipime we. Nikaenda kununua kipimo kisirisiri kisha nikapima. Nyie, sikuamini macho yangu. Mzigo upo. Nilikuwa mjamzito. Mama yangu. Nitafanya nini mimi? Nitafanya nini mimi na hii hali yangu jamani? Yaani mimi nina mimba kweli? Mungu we. Nitafanya nini mimi? Kwanza sio mimi, mamangu namwambia nini ili aweze kunielewa? Na alinisema lakini sikusikia. Na alinihusia lakini mimi sikusikia. Leo nafanya nini sasa? Sina shule, sina pa kuishi. Na hii mimba ni ya Dai. Lakini Dai hanitaki. Sasa nafanyaje? Na nitaanzaje kumwambia Dai kwamba hii mimba ni ya kwake na ili hali alinikuta na mwanaume nimekumbatiwa? Niliwaza mno lakini sikupata jibu. Kwanza nilitupa kile kipimo mbali kabisa na nyumbani. Lakini nikawa sina amani kabisa sasa. Na tangia nimejua kama mimi ndo na mimba. Yaani sasa hii mimba ndo kama vile ilianza sifa. Yaani nilikuwa najisikia hovyo. Nilikuwa najisikia vibaya, mdomo mchungu, matiti yanauma. Ui, sijui nitakuwa mgeni wa nani. Kwanza sikuwa na wa kumwambia kabisa kile kilichokuwa kimetokea. Sikuweza kumwambia Isha wala sikuweza kumwambia mtu mwingine yoyote. Kiukweli jamani, nilitawaliwa na mawazo. Niliendelea kwenda shule lakini nikawa muda mwingi ni mtu wa kuwaza sana. Sikujua nawaficha. Yaani jamani nyie, ujauzito ungekuwa unafichika ningeuficha. Sasa ujauzito unaufichaje? Haufichiki. Isha kaniuliza, wewe mbona uko hivyo siku hizi, huna raha, shida nini? Nikamwambia shoga yangu pressure mitihani. Mtihani wa mwisho nina pressure, yani naogopa. Isha akaniambia, kwa tunavyosoma wewe unaogopa mtihani, kuanzia lini? Unaacha kukaza buti, unaanza kuishi kwa hofu, shauri yako utapotea. Nikasema nitajitahidi. Siku zilivyozidi kwenda ndivyo nilivyozidi kuwaza, nikaona hapana. Acha nijitose tu nimtafute Dai chuo nimwambie ukweli. Siku ilikuwa ni Jumamosi, nikaoga vizuri mapema, nikavaa kawaida tu, nikachukua pale begi langu, nikaweka daftari mbili za summary, kisha nikamwaga mama ya kwamba bwana mimi naenda shuleni kujisomea. Maana tunakaribia kufanya mtihani wa moko. Mama alikubali akanipa pale na pesa ya kula. Mie huyo nilienda mpaka stendi nikapanda daladala mpaka chuoni kwa kina Dai. Nilipitiliza pale moja kwa moja mpaka geto kwake, lakini sikumkuta. Nilimkuta pale jirani yake huwa ananifahamu. Ni mkaka tu hivi. Akasema, "Shem, vipi umemfuata mshikaji nini?" Nikasema ndio. Ah, yupo chuo sasa hivi, atakuwa anakaribia kutoka kwenye kipindi. Wewe msubiri tu hapa. Nikasema sawa. Hapo sasa nikawa nakaa kwenye ngazi za mlangoni kwake pale.
Jirani akasema karibu, msubiri ndani huko. Mimi nikasema hapana, nitakaa tu hapa hapa wala hata usijali. Akaniambia sawa. Kwa akaniletea pale soda na kiti, nikamshukuru kweli, nikakaa vizuri, nikaanza kuinywa ile soda. Jirani alikuwa anafua, akamaliza akaniambia bwana, mimi najiandaa na mimi naenda chuo, mshikaji nikimwona nitamjuza huko hapa maana naona anachelewa. Nikamwambia sawa, asante, ila usimjuze, nataka tu anikute tu hapa kwa surprise. Ah, mambo ya surprise sio? Nikasema ya. Basi akacheka yule jirani akasema haya shem. Kaka watu ile alijiandaa pale ndani kwake, akatoka zake, akaniaga, akaondoka. Mimi nilibaki niko pale pale. Jamani, nilikaa kama masaa mawili ndo geti likafunguliwa, nikatizama alikuwa ni Dai anaingia. Kwanza moyo wangu ulifurahi nilipomuona. Lakini kabla sijafurahia vizuri, aliingia na msichana mmoja vibonge bonge hivi. Ana mshepu matata, sio mrefu sana, kavaa kimini, kasuka vizuri, kapendeza vibaya mno, mweusi fulani hivi, chocolate. Kwanza moyo wangu mpaka ulishtuka. Dai aliponiona akasema, wewe umefuata nini hapo? Sasa kale kadada kalikoongozana na Dai akasema, baby, nani kwanza huyu? Dai akasema ni mtu tu, hana umuhimu baby. Naomba uingie ndani niongee naye. Yule dada akasema poa baby. Mimi nikasimama hapo. Jamani nimeumia. Kumbe Dai ana mtu. Kwanza nilijisikia wivu sana. Nilimpenda sana Dai na sikutegemea muda mfupi tu hivi, tena hata bila kunisikiliza ananihukumu na kuamua kuwa na mtu mwingine. He! Unasemaje na umefuata nini hapa? Si nilisema kwamba mimi na tumeshamalizana? Sikujui na usinijue. Sasa hapo umefuata nini? Kiukweli hapo nilishindwa kuongea, machozi yalinitoka. Dai akaniambia umekuja kulia hapa, si ndio? Kuna msiba na kuuliza umefuata nini hapa? Hujibu, unajilizaliza tu. Vipi bwana wako amekuacha? Umenikumbuka mifala wako niliyokuwa nagongewa, si ndio manake? Nikasema Dai, mimi yule hakuwa bwana. Kwanza hata kabla sijamaliza kuongea, Dai akaniambia sikiliza wewe. Mimi nina mambo yangu mengi sana ya kufanya na sina muda wa kusikiliza huo ujinga wako unaotaka kuzungumza. Nilikuonya kitambo sana na nikakwambia ukija kunisaliti nitakuacha. Sasa unanifuatafuata unataka nini? Unataka kuniharibia? Mimi na mahusiano yangu mapya. Sasa nakushauri mtoto, soma. Achana na mimi. Unajua kwanza nilimtazama Dai, nikamwambia Dai, mimi na mimba yako. Unasemaje wewe? Na mimba yako? Umehangaika kwa umepata mimba unakuja kuniambia kwamba una mimba yangu, si ndio? Paris, kwani mimi nilikukosea nini wewe? Nilikupenda sana kuliko kitu chochote na kipindi chote hiko mbona hukuwahi kuwa na mimba? Ukaenda kunisaliti leo unataka kunibebesha mimi mzigo. Nifungwe miaka 30, si ndio manake? Kwa sababu ni mwanafunzi, si ndio? Hebu sikiliza, naomba uende zako bwana kwa bwana wako yule nilikukuta naye. Maana ndio ulikuwa unafanya naye mambo yako hadharani kabisa, kamwambia kabisa kwamba una mimba yake. Na mimi sitaki kesi, sitaki kusikia kitu chochote kutoka kwako. Na ukiendelea kuja hapa, nitakuja kukufanya kitu ambacho hukutegemea kwenye maisha yako. Unanisikia wewe mpuzi? Naomba uende bwana. He. Unajua sikuamini kama Dai huyu ananiruka mimi hivi. Mdomo wangu ulikuwa ni mzito, hata kujibu nilikuwa kama vile nimemeza gundi. Nilihisi dunia yote ikinielemea mimi. Nitafanya nini? Dai ananikataa kabisa na kunitishia. Nililia kwa nguvu pale mpaka nikashindwa kusimama. Dai aliingia ndani bila hata kusema kitu chochote, akafunga mlango wake. Mimi nilibaki pale nalia. Nilijikuta nikijutia kila nililolifanya. Nilijuta. Nilijuta mimi kujipeleka kwa Dai. Nilijuta kutokumsikiliza mama na kuendekeza mapenzi nikiwa niko shuleni. Yaani nilijuta. Sijui nisemaje. Nikiwa niko pale nilianza kusikia sauti za kimapenzi kutoka chumbani kwa Dai. Na ni wazi aliamua kwenda kufanya mapenzi na mwanamke wake yule kibonge. Nilijikaza kinyonge, nikatoka mpaka getini, lakini sikuwa na nguvu. Nilishindwa kabisa kuondoka, nilikuwa sielewi dunia inaenda. Yaani sielewi dunia inavyoenda. Mama akijua mimi ni mjamzito basi ataamini yote aliyoambiwa na shangazi kwamba mimi ni muhuni. Na shangazi akisikia kwamba mimi na mimba, na mama mdogo akijua basi watamwambia mama mkubwa kwamba ehe, tulikwambia. Jamani, mimi nitakwenda wapi sasa? Mama atanifukuza. Jamani, nililia pale. Nilichuchumaa nikaweka kwanza kichwa magotini, nililia sana. Mara pale nikagusa begani, ndio nikashtuka. Alikuwa ni yule jirani yake na Dai. Alikuwa anaitwa Yohana yule mkaka. Yohana akaniambia, "Shem, vipi mbona hivi?" Mimi sikumjibu, nililia tu, nililia sana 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 sana. Unajua mpaka nikakaa kabisa chini. Yohana ilibidi anibembeleze mno kwa maneno ya faraja ndo nikatulia. Akaniambia twende ndani, nikamwambia hapana.
Jamaa amekuja. Nikamwambia amekuja na mpenzi wake. Yohana alinitazama kwa huruma sana. Akaniambia pole Shem. Nikamwambia asante. Sasa una mpango gani? Nikamwambia sijui mimi Yohana, sijui. Lakini kama akaamua kufanya hivyo, wewe mwache. Mbona bado ni mzuri, tulia, soma, utakuja kupata atakayeweza kuona thamani yako. Nikamwambia Yohana, nina mimba sasa. Na mimba ameikataa Dai. What? Nikamwambia ndio hivyo, nina mimba. Sijui hata nafanya nini. Hebu nyanyuka basi sasa, twende mahali tukaongee. Nikasema sawa. Kwa nilinyanyuka pale, Yohana akanipa kitambaa. Nikajifuta pale, tukaanza kuondoka. Mara mlango akafunguliwa. Alitoka Dai. Alivyoniona na Yohana akasema, Yohana mshikaji, nakuheshimu sana sana mshikaji wangu. Wewe ni mshikaji wangu, lakini unachokifanya hapo ni usnitch wa hali ya juu mzee. Hebu namuomba mwache aende zake kama kweli unaniheshimu mimi. Kama mimi ni mshikaji wako, huyo demu anataka kuniangushia jumba bovu. Na mimi najua na mshikaji wake. Na nina kila kithibitisho, hivyo achana naye huyo mwanangu. Sasa Yohana ilibidi anitazame mimi. Baadaye akasema, lakini mshikaji, unajua huyu manzi hayuko sawa. Anaendaje hivi? Hayuko sawa eh? Na okay poa. Hapo Dai akapiga simu na kisha akasema njoo ghetto chap. Mimi kusikia kwanza nilianza kuondoka, lakini mara bodaboda alifika pale. Dai akasema panda hiyo pikipiki itakufikisha kwenu. Sitaki kukuona machoni kwangu tena. Mimi nilimtizama Dai na kisha nikaendelea kwenda. Sikutaka kupanda ile pikipiki aliyoniagizia yeye. Yohana alibaki amesimama pale, haelewi sasa. Mimi niliondoka, lakini nilikuwa nalia. Nililia mno mpaka stendi, nikapanda daladala nikaenda shuleni. Na hapo nilienda kukaa tu kwenye mti peke yangu shuleni. Nililia mpaka mwisho nikaona kulia sio suluhisho. Sio suluhisho hapa. Sababu bado muda ni mchache tu nimalize shule. Bora hii mimba niitoe kabla mama hajajua wala shuleni hawajajua. Sasa shida naitoaje hii mimba mimi? Nilijiwazia sana lakini sikupata jibu. Wazo likanijia. Nikanyanyuka pale nikaenda internet cafe. Nilifika kule nikalipa shilingi 500, nikaanza kujisomea pale mtandaoni njia za utoaji mimba. Nikazipata kadhaa, nikaamua kwenda kuzifanyia sasa kazi. Kiukweli niliingiwa na roho ngumu. Roho ngumu kabisa, nilikuwa niko tayari kwa lolote lile. Kwanza hapo nilikuwa najuta. Wanaume sio watu. Nilirudi nyumbani jioni sana, mama hakuwepo uzuri. Nikawaza cha kufanya maana madawa mengine yanauzwa. Nikaona okay, acha niuze ile simu alionipa anko maana nilikuwa nayo. Mama alisema tu nisitumie, lakini simu nilikuwa nayo. Kwa hapo nikaanza rasmi kumkwepa mama. Muda mwingi nilijifanya niko busy kujisomea. Basi siku iliyofuata nilimfuata kaka mmoja hivi wa duka la simu, nikamwambia nauza simu ni mpya. Nilimuonesha pale akasema hii dogo chukua shilingi 20,000. Nikasema mbona mimi nilinunua 40,000 na sijawahi kuitumia? Akasema dogo, kitu kikishaka kwa mtu ndo kinashuka thamani sasa. Nikamwambia basi mimi siuze. Akasema haya basi poa, chukua 30. Nikamwambia 35 mwisho. Hapo alinibembeleza mpaka 32 ndo nikampa. Nilivyotoka pale mimi moja kwa moja nikaenda duka la dawa. Nikanunua hizo dawa za kutolea mimba. Nilifika nyumbani pale nilianza kutumia kama jinsi nilivyokuwa nimesoma kwenye mtandao. Lakini siku tatu zilipita sikuona mabadiliko. Nikaamua sasa kuanza dawa za kienyeji, nazo nilikuwa nimesoma kwenye mitandao. Nikaanza kunywa majani we, hata sikuona mabadiliko. Nikarudi kefu. Nikasoma nikagundua oh, nakosea kipimo cha majani. Natakiwa niweke mengi. Basi nikatoka nikanunua majani, nikarudi nayo nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamkuta mama yuko sebuleni. Kwanza unajua ile ukimwona tu hivi mtu kama una tukio lako unataka kulifanya unakuwa unashtuka. Basi nilipomwona tu mama nikashtuka kwanza. Mpaka mama akaniuliza, "Hey, we umeshtuka nini? Umbeba nini iko?" Nikasema begi na madaftari. Sasa mbona umeshtuka kuniona? Nikamwambia hamna kitu mama. Alafu mwanangu, mbona umekonda sana? Mbona unapauka hivyo? Uko sawa kweli wewe? Nikasema niko sawa kabisa mama. Haya. Mimi hapo nikapita nikaenda chumbani, nikakaa muda wa kula, nikajifanya niko busy nasoma, ni kwamba nitakula baadaye. Lakini wote walivyoenda kulala, mimi nikaamka nikaenda kuchemsha majani. Nilisubiri yachemke, nilikunywa jamani, yalikuwa ni machungu. Lakini vile nilikuwa na roho ngumu kwa wakati huo, nilijichukia. Yaani nilijichukia, nikajikaza kikike, nikaenda pale kulala. Usiku mwingi nilishtuka nikaona nimeloa, kuangalia damu nyingi sasa zimenitoka vibaya mno. Sikuwa hata na maumivu yoyote yale. Lakini damu zimenitoka nyingi mpaka niliogopa. Zile damu ziliendelea, nikanyanyuka pale nikatoka, nikatoa shuka, nikaenda kuoga. Nikafua shuka bafuni kule haraka, damu zile ziliendelea kunitoka. Ui, mbona hivi zinatoka nyepesi ila ni nyingi.
Ghafla nilianza kukosa nguvu, maana damu zilikuwa zinatoka nyingi. Nikawa sioni mbele, nikaanguka koridoni nikiwa natoka bafuni. Maana bafu ni la nje ya vyumba, ila liko tu ndani ya nyumba. Sikujua nini kinaendelea. Nilikuja kushtuka niko kitandani hospitali nimelala. Niliangaza chumbani nikamwona mama. Mama alikuwa amekasirika. Yuko na mwanaume fulani hivi amevaa sare za polisi. Yaani pale pale moyoni nikajiambia mimi nimekwisha. Niliogopa, nikajua kabisa mama kajua kila kitu sasa. Nataka kufungwa kwa kosa la mauaji. Sasa nifanye nini hapa? Jamani, nilikuwa nawaza muda huo wao hawakuona kama mimi nimeamka, walikuwa wanaongea tu. Nikapata akili hapa nijifanye nimelala. Wakiondoka tu niamke nitoroke, lakini nilichelewa. Kabla hata sijafumba ile macho, yule polisi alishaniona. Akasema umeamka eh? Hapo sasa mimi natetemeka. Mama ilibidi anitazame. La, hakusema kitu, mama alitoka zake. Yule polisi alikuja karibu na mimi akasema, vipi unajisikiaje sasa hivi? Nikasema najisikia nafuu. Pole sana, utapona. Hizi homa huja na kupita. Dokta akasema utakuwa sawa. He, mie tena homa? Unajua nilishangaa. Ina maana huyu polisi hayupo hapa kwa sababu ya mimi kutaka kutoa mimba? Nikasema tu asante. Mara mama sasa akiwa yuko na dokta walinipima pale, akasema kuna mahali popote panauma? Nikasema hapana. Dokta akasema okay. Dokta akamtizama mama akasema sasa huyu mgonjwa wenu anaendelea vizuri. Kama nilivyokuambia atatumia hizo dawa na akimaliza drip tutamruhusu, mambo mengine tutaweza kukujoza. Mama akatikia pale sawa. Basi nilikaa pale huku mama akiwa yuko kimya, hakunisemesha hata kitu. Hali ambayo kusema kweli ilinitisha mno. Nilimaliza pale drip, dokta akaja akaturuhusu tukatoka na kupanda gari alilokuwa anaendesha yule polisi mpaka nyumbani. Nilimshukuru yule polisi, nikaingia ndani na moja kwa moja nikaenda kulala. Nikiwa nimejilaza alikuja dada wa kazi akanipa pole, nikamwambia asante. Dada wa kazi akasema rafiki yako Isha alikuja kukutafuta. Nikamwambia alisemaje? Alikuulizia tu, niliposema haupo uko hospitalini hakujibu kitu chochote, akaamua kuondoka. Isha huyu ajue niko hospitalini asije kuniona. Unajua nilishangaa sana, nikapata wasiwasi. Sasa mama aliingia baada ya kuongea na polisi, lakini hakuingia chumbani kwangu wala aka. Dada wa kazi alipika chakula akaniletea. Nilikula kidogo, hamu ya kula haikuwepo. Usiku ndipo mama alikuja na dawa. Akaniambia hizi dawa unatakiwa unywe kimoja kila siku. Nikamwambia sawa. Humu ndani usichote maji, usiname iname wala kufanya kazi yote ngumu. Mimi sikuelewa, lakini sikuweza kumuuliza. Akanipa pale na vidonge vingine vidogo, akasema niwe na kunywa. Pia kuna vidonge vingine vipo kama vitunda hivi. Basi nilipokea nikanywa hapo hapo, kisha mama kaondoka. Kwa nilianza hiyo dozi ya dawa. Wiki nzima sikuenda shule maana nilikuwa bado ni mchovu mno. Nilishangaa bado mdomo ulikuwa na uchungu uchungu, uchachu uchachu. Nikawa na usingizi mno. Nachoka pia, kila siku asubuhi nacheua. Mi hapo naweza nikasema mama alikuwa hana story na mimi. Hiki kitu kilikuwa kinaniuma sana. Nilivyoona mambo hayaendi nikaona okay, niongee na dada. Huyu dada wa kazi nikamjuza pale kuhusu mama kunikaushia. Dada wa kazi huyu dada Tuma akasema, wewe ulichofanya unaona ni kizuri. Ulitaka kutoa mimba. Mimba iliyotaka kukutoa roho, sijui mimba ya nani. Mimba hiyo king'ang'anizi. Unajua imekugomea kutoka na ilitaka kukutoa roho. Ui, hapo sasa ndo nikashtuka, kumbe bado hii mimba ipo. Midamu yote ile. He, nilichoka. Sasa huyu dada Tuma wa kazi akaniambia, unadhani ni siri? Hivi mdogo wangu, kwa nini wewe hujafikiri maisha yako wewe? Hivi unajitambua kweli wewe? Hujui kesho yako umepata bahati, unasomeshwa, unapewa kila kitu. Kila kitu unachotaka, lakini ukaenda kudanganyika hadi na mimba. Tena kama haitoshi ukataka kuua kiumbe kisichokuwa na hatia. Mbona unakuwa na moyo mgumu hivyo wewe? Mimi tu iliniuma. Je, huyo mama yako? Umefanya mambo ya ajabu sana. Unatakiwa kumwangukia huyo mama mapema mno. Kusema kweli niliakanyaga, nikasema Datuma, mimi naogopa kusema kweli, nimekosea mno, naomba tu nisaidie kuomba msamaha kwa mama. Datuma akasema, haku, wewe nenda wewe mwenyewe, kwani huko ulivyokuwa unapanua miguu mimi nilikuwepo? Nenda kaongee naye mwenyewe. Nikasema hapa limenishuka, nikasema sawa. Na ujiandae kumtaja mwenye huo ujauzito. Kumtaja mwenye mimba pagumu. Nikasema tu sawa. Siku nilijipanga kuongea na mama. Kwa ile alivyorudi jioni akaingia pale chumbani kwake na kuoga, mimi nikawa namvizia tu nasikilizia mlangoni pale. Nilivyohisi kashavaa nikagonga. Nani? Nikasema mimi Paris. Una shida gani? Mimi hapo nikaingia. Yeye alikuwa amekaa kitandani. Nilipiga magoti nikasema, mamangu, naomba unisamehe kwa ujinga na makosa yangu mama.
Najuta yote nilokukosea mama. Najuta na naumia sana mimi, tafadhali naomba unisamehe mama. Hapo nilikuwa naongea huku natembea kwa magoti mpaka miguuni mwake. Mama akasema unaomba msamaha wa nini sasa? Wewe si ulijiona umekuwa ukaenda kuvua chupi yako huko. Niliona nyenendo zako mapema sana na nilikukanya, lakini ulinijibu nini? Cha ajabu na kilichonishangaza mimi ni ukatili na roho mbaya ulionayo wewe mtoto. Kutaka kutoa mimba kabisa, unataka kuua kwa nini? Wakati unatanua miguu yako ulidhani kwamba wanaweka maji humo, sio manake? Una roho ngumu, una roho mbaya, sijapata kuona wewe mtoto. Yaani watu mpaka umri huu hatujai kuzaa, wewe unaenda kutoa mimba. Unajua uchungu wa kukosa mtoto wewe? Hapo sikuwa na namna, nikamwambia tu mama, naomba unisamee mama. Niliogopa mimi, nilikuogopa wewe, niliogopa shule pia mama. Mpumbavu mkubwa, kama uliwaza hayo, kilichokupeleka kwa wanaume ni nini? Hapo msikilizaji, mimi nilikuwa nalia tu. Nilikuwa nahangaika kuomba msamaha. Mama akaniambia hebu nyamaza, futa hayo machozi yako. Nataka kujua huyu aliyekupa huo ujauzito inamaanisha kwamba alikuwa yuko tayari kufungwa miaka 30. Nataka kumjua ni nani. Mimi mpaka nikaogopa nimtaje. Unajua kwanza nilisita, mama alinizaba bonge mkibao. Akasema naongea na wewe mshenzi, mimba hii ni ya nani? Nataka nimjue, sheria ichukue mkondo wake. Nikasema ya mkaka alikujaga tu kwa ndugu yake aliondoka, lakini mama mpaka niwasha kibao kama viwili papa vya haraka haraka vikali mpaka nilienda chini. Akasimama akasema umekuja kunidhihaki, si ndio? Unaona mimi mjinga, si manake? Ulifukuzwa kila ulikoenda, nikakupokea ili uje unifanye mimi mjinga, si ndio manake? Nikamwambia hapana mama, naomba unisamee. Mimi kama ni mamako na unaniheshimu utasema ukweli. Nikasema nasema mama. Haya sema. Ni Dai ni mama. Ndo nani huyo? Kakake Naisha. Oh, kumbe. Ndo maana misafara kinaisha ilikuwa haishe. Sasa nenda chumbani kwako, kafungashe, unaenda kwa huyo bwanako. Toba. Macho yalinitoka, nikamwambia mama naomba unisamee. Dai amekataa hii mimba. Akasema nini? Nikasema amekataa, amesema mimi namsingizia. Je, ni kweli unamsingizia au? Nikasema hapana mama, ninachokisema ni ukweli, nilikuwa na yeye tu, lakini kanifukuza na kanikataa. Hapo nilikuwa naongea huku nalia. Mama akaniambia Isha anajua mahusiano yako wewe na kakako? Nikasema hajui. Mama naomba unisamee. Kafungashe nguo zako na kupeleka kwa huyo mwanaume wako. Siwezi kukaa na wewe. Siwezi kukaa na hilo tumbo. Fanya hima sasa hivi, nitakuja nikupige nikuue nipate kesi. Hapo sasa msikilizaji, ilibidi nisimame, nikaenda chumbani. Nikafungasha mizigo yangu. Kweli mama alijitanga na vitenge vyake akasema twende. Hapo tulitoka hao mpaka ndani ya bajaji sasa. Safari ilianza kuelekea kwa Kinaisha. Bwana msikilizaji, sehemu ya pili ninakuletea hivi punde. Usiondoke mtu wangu, umeshasikiliza hii, tulia hapo kama baada ya masaa mawili matatu na kuletea mzigo wa sehemu ya pili. Usiende mbali. Sasa hivi nakuletea, yani leo leo sehemu ya pili inakuja. Mimi naitwa Ankojay, mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Lisa Mwala. Bwana, nini kitajiri huko anapopelekwa huyu bidada wa kuitwa Paris? Amefungashiwa pale mizigo na manguo yake, anapelekwa kwa huyo mwanaume wake. Huko nini kitajiri? Bwana, usikose sehemu ya pili ambayo nimekuahidi na kuletea sasa hivi. Yani nakuletea hivi punde.